Mzai, hiyo kitu alinipea sio ukweli.
Ni kitu ingine.
Yani sasa later on ndio nilikuja kujua ilikuwa ni yani ni kama kuna alikuwa amefanyia kitu, alikufa.
Wacha.
Really, for serious.
You killed the person ambaye alikufanya uanze kunywa ulevi.
But hiyo step mother akakuja akasema huyu anajifanya anasoma, tutaona atasoma afike wapi.
Yes.
Nasikia naongeleshwa kwa nyumba na sioni mtu.
Wacha.
Wallahi.
Unaongelesha na huoni mtu.
Naongeleshwa na hakuna mtu. Hivi.
Unasikia sauti tu.
Nasikia voice, najaribu kuirecord hata na simu. But haiwezi rekondika.
What?
Walikuwa wamesummon spirit yangu. Maybe.
What?
Sababu wanaongea nasikia.
Oh. Oh my God.
Later on nilikuja kujua venye walikuwa wananiambia nilikuwa nafaa nikufe hiyo siku inafuata.
What?
Yeah. Zinaniambia hadi niumwa na nyoka na naona nyoka.
Ah. Unasema utaumwa na nyoka na unaiona.
Naiona. Naiona bana. Naiona hapo. Ai, nikashindwa kwani nini zinaendelea? Mi naona nyoka. Nikienda kulala naona tumelala na nyoka hapa.
Ah.
Bana, hautapona. Zenyewe zinaniambia hii si ugonjwa ya kupeleka hospitali.
Spirit ndio zinakuambia zenyewe.
Mi nasikia tu na zinaniambia hata ukipelekwa huko hauwezi pona. Unasikia paka zinaongea kama watoto.
Eti paka.
Paka.
Zinaongea kama watoto.
Paka wallahi, yani ni kama tulifukuzwa kwetu spiritually, yani by the way.
Na uchawi.
Home kwetu. Uchawi.
Mlifukuzwa kwenu muende kabisa.
Tulifukuzwa,
Nani aliwafukuza na uchawi sasa?
Sasa step.
Oh, step mom.
Wow. Huyo Wao wabaki sasa.
Oh, ndio hao wabaki. Oi.
So
Welcome back KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning from every video we upload here, or you are learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things, spiritual world. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. And today in our show we have this amazing guest ambaye amekuwa akitufollow, akituwatch, akitufuatilia kule nje, lakini sasa akatutafuta akasema pia lazima akuje ashare ushuhuda wake hapa hapa, pia akaweze kushare story yake kule nje, watu wakaweze kumtazama kule nje. Pia wewe unaweza fanya vile vile tu venye amefanya, ukaweze kuja kushare pia testimony yako, na hatulipishi kitu, hata hatujamlipisha anything. Unakuja tu una share for free, you go. So hapa hatulipishangi anything by the way. So ako hapa kwa sababu yako, maana kuna vitu huwa zina happen unadhani jaba, lakini leo ako hapa kuambia pia alifikiria ni jaba, lakini wakati ile happen ndiye akajua wenyewe sio jaba. Life is so spiritual. But before that, kama uko pale nje ungependa ku travel out of the country, namaanisha maybe uko hapa Kenya unataka kwenda kule majuu, Dubai, kule Qatar, kule USA, UK, kule Israel, kuna this sister ambaye amekaa huko over that years, 40 years, kule tu hizo nchi akizunguka, but chenye ameona, chenye mambo yenye ameona ni ajabu. Ameona mambo mengi, aliwekewa sumu, alitumishwa watu wa mnyonge, alirushwa kwa ghorofa, akanyang'anywa kila kitu. Na ndio maana amekaa hapo na kitabu ambayo inajiita The Jezebel at the Social Office. This book has a lot of secrets. Anataka usome. Ndio ukitoka hapo ukienda kule, usije ukajipata kwa hali yeye alijipata ama Wakenya wengine wamejipata, maana kuna Wakenya wengine walienda hawajairudi. Wengine wamekufia kule, wengine wamefungwa, wengine wanalala nje, wanaishi kwa msaada. Kwa nini? Hizo vitu waliingia wakajipata mahali ifai, wakafanya zile vitu ambazo hazifai, wakaingizwa box, wakatumika vibaya na maisha yao ikaharibika. Hii kitabu itakusaidia kwa njia moja ama nyingine. Inapatikana pale Amazon na unanunua kupitia pale Amazon, na hata namba yenye inapita hapa ni yake. Ako WhatsApp, unamchatisha kidogo, anakupa link. You buy that book, na nakwambia ukipanda ndege uende kule, ukishaisoma utafika kule vitu zinaanza kwa hapa, unajua na ndio hii. Na hii ndio nilikuwa naambiwa, na unaona, si ndio hii nilisoma, na by the way, so utakuwa mjanja, anakuchanua yani ukuwe na knowledge ukifika kule. Si tumesaidiana hapo watu wangu? Usipotee kwa kutojua, ushajua. So ukipotea ni shauri yako. Also good people, another one. Hii nyingine mwecheche. Tunaenda na wakati. Hii ni kitabu ambayo imeandikwa na our sister Ann. Ni Mkenya pia, nakwambia Wakenya saa hizi hapana machezo. You see the way iko smart.
Unaona the way iko tu smart hapa juu, pia ndani iko hivyo. Yaani ndani ndio kumoto. This sister, nimependa hii kitabu sana mwenyewe personal. Nimeipenda kwa nini? Hajatuandikia vitu za Iran, kule Israel, sijui Marekani, vita, nini, mafuta, maandamano. No. Hii kitabu inaongelea real life, vitu ambazo zinawapenda kwa familia na hakuna mwenye anataka kuziongelea, hakuna mwenye anataka kudiscuss. Na wengine wanafanya kwa sababu wako na pesa ama wako na nguvu fulani ama uwezo fulani, wanafanya wakijua hakuna mwenye ataniuliza, but mwishowe ina haunt those people ama those families. Vitu yameandika hapa ni nzito sana. Ukisoma hiki kitabu utakuja kunotice kuwa hizo vitu tunafanyanga kama tumejificha. Kama tumejificha tunasema hakuna mwenye atajua. Unadhani wewe umejificha hakuna mwenye anaweza kuulizia. Zinakuja kuhaunt the family or the people you love or the people you value the most. So ukisoma hii kitabu hata utakuja kujua kumbe kuna mtu anafanya vitu kulingana tu venye ameeleza, kuna kitu inafanyika na huyo mtu ameficha. So wewe utakuja kujua hata mapema. Kuna signs na nini kwa hii kitabu. So nunua hiki kitabu, itakusaidia. Inapatikana pale kwa annwambugu.com website na pia Nuria bookstore, na pia for more information unaweza mpigia ukamuuliza how can I get this book, ama iko wapi bookshop fulani, maybe uko pale kwenu tu hapo tu kwa soko, ni vile hujui, but ukipiga hiyo nambari atakueleza buy the book na itakusaidia. Na utakuja kunishukuru one day. By the way, let me tell you, hii kitabu hii chenye huyu sister ameandika, apigiwe makofi, maana ni mtu ambaye amefikiria sana, sio watu wote wamefikiria hivi. So good people, buy kitabu na itawasaidia. Now, karibuni sana ninapomkaribisha mgeni wetu wa leo, maana amejitolea kutoka penye ametoka kufika hapa kushare story kwa ajili yako wewe, ndio kuwe careful, maana the people you think ndio watu wako ndio maadui wa maisha yako. Hello sir, how are you?
Ah, I'm fine.
Karibu sana.
Asante sana.
Mbona umetulia sana?
Ah, nilikuwa nakusikiza tu hata mi nipate hiyo ni understand.
Oh, nikifanya marketing ya hii kitabu. Hii kitabu ni kizuri.
Yes. Mm.
Na ninashukuru sana huyu sister. Maybe unaweza mpigia ujue venye utapata. Hii yetu ni ya display.
Okay.
Uko poa lakini ulinitafuta na nikakwambia njoo.
Mi niko fresh. Yes. Asante.
Na nimeshukuru sana maana umesema ulikuwa na watch na sasa umefika kwa studio na sasa pia una share story.
Yeah.
Karibu sana bro.
Ah, nimefurahi.
Ningependa before hata tuende mbali ujiintroduce, wewe ni nani?
Okay. Mi naitwa Nicholas Mugambi. Mi ni msanii wa gospel. Nilianza 2024.
Okay.
Niko na ngoma tatu pale YouTube.
Basi sasa before tuingie sasa kwa mziki, nataka tujue wewe ni nani?
Yes, so story. So mi naitwa Nicholas Mugambi. I'm born again. Kuzaliwa nimezaliwa Meru.
Yes.
Huko nikasomea primary school huko. So niko huko Nairobi kuhaso. So kutoka huko nyumbani sasa vile nilizaliwa mimi, nilizaliwa hapo 1996.
Tuanze story yako kutoka nyumbani.
Kuzaliwa kwangu nilipata wazazi wangu wakiwa wameokoka sasa.
Okay.
Walikuwa watu born again, walikuwa wanapendana vizuri. Lakini so life ilikuwa smart, haikuwa mbaya. Mi ni second born.
Okay.
Kwetu tuko wa sita kwa mama yangu.
Okay.
But later on kulikuja kukatokea sasa step mother mwingine naye I think ako na watoto wanane.
Hey, you see tena wanane.
Na mi sasa na mi ni second born. Unajua sasa first born wa huyo second step mother anafanana ni mdogo wa last born wetu.
We.
Hata ni mdogo kuliko last born wetu.
Wa.
So kuzaliwa life ilikuwa smart. Naweza sema wazazi wetu walikuwa wanatupenda. Baba na mama walikuwa wanatupenda.
Okay.
But sasa before tukiwa hapo primary school, I remember bro mwenye tumefuatana naye mkubwa wangu alikuanga anakuwa number one the whole district. Si unakumbuka hizo enzi walikuwa wanapeana result na district whatever.
District.
Yeye ndiye alikuanga anakuwa wa kwanza sasa. Alikuanga chopi mbaya sana tukiwa primary.
Yes.
Hata mi kufika fika hapo class 5 4 nikaanza sasa hata mi kuwa yule chopi sasa. Kwa hata mi ndiye naongoza eh.
Ndio kusema.
Lakini sasa kuendelea, sababu wazazi wetu walianza kusumbuana sasa. Tukiwa huko Raima wanapigana kila wakati, kusumbuana, mara wanapigana.
Kivipi? Okay.
So ni kama hiyo kitu ilianza kusumbua yule my brother.
Najua yeye ni mkubwa, yeye ana understand nini inaendelea.
Mm.
Mi that time mi sikuwa naelewa kunaenda aje, but yeye ni kama ilimsumbua sana, ikamu affect.
Mhm. Mm. Mhm.
Kitambo amalize class 8, amedeteriorate sana performance yake.
Mm.
Ni yeye ndiye I used to be number one the whole district. I mean, ameanza kutumia drugs.
Mm.
In fact, mbro wangu alianza kutumia drugs akiwa primary school, sababu nakumbuka tukiwa class 5 ndio alianza kusmoke, kaanza kuvuta sigara tukiwa class 5.
Mhm. Okay. Mm.
Most of time anapatikana hata pale kwa nini, kwa class, kwa na sigara, analetwa hapo mbele, anaismokia hapo, anaambiwa smoke hapo mbele ya class, na ni primary school.
Mhm. Wa. Ash. Wa. Mm.
So before tumalize primary, madhe walikuwa washaachana na budangu, wameseparate.
Mm. Okay. Mm.
Madhe ameenda, tumeachwa na grandmother tukiwa watoto sita.
Mm.
Nakumbuka last born wetu kaliachwa kakiwa class 1, I think ndio kalikuwa kako class 1, nikandi.
Mm.
So madhe ameishia, walikuwa wanapigana sana, sababu nakumbuka kuna siku moja, alafu sasa budangu walikuwa watu wa church, budangu akaanza kulewa.
Mm. Mhm. Wa.
Si kulewa ile kidogo, alikuwa analewa na kuja usiku anaimba, anatusi manaiba huko watu, yani ile baya.
Ile chakari. Wa.
Nakumbuka kuna siku nishaimpata amelala hadi kwa njia, yani manzi nashindwa wa, yani alikuwa analewa ile, but later on nilikuja kujua ni hizo vitu na maspirit hizo mauchawi yani.
Mm. Mm. Mm.
So wao ni kama waligongo wao, unajua wao hiyo village ni wao pekee walikuwa mbona hii, so walipigwa vita wakawezwa yani.
Mm. Oh. Oh. Mm.
Nilikuja ku understand after kuokoka.
Yes.
Madhe akaenda, so step mother mwingine ndio sasa ameolewa.
Mm. Mm.
So zile vitu zilikuwa za madhe, yule step mother akachukua zote, shamba nini nini, yani wakachukua everything.
Mm.
So si tukabaki na grandmother hapo manzi.
Yes. Mm.
Life sasa hapo ndio ilianza ile kuwa mikauko sasa.
Hard. Mm.
Nakumbuka, I remember hata my first song ilikuwa inaitwa Mikauko.
Mm.
Nilirekodi 2014, nilirekodi huko Isiolo, ilikuwa inaitwa Mikauko kulingana na life yenye ilikuwa.
Mm. Mikauko.
Hadi wasee wananiitanga Mikauko up to now.
Yeah. Mm.
Life imekuwa mikauko, tuko na grandmother hapo, kulala njaa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unajua grandmother, yani unashindwa mtafanya aje.
Mm.
Tumeteseka.
Mm.
So kitu ingine baadhi iliniudhi hizo maenzi ni relatives.
Mm.
Ma relatives, wewe hufai kudepend kwa mtu, lakini at least mnafaa kusupport hata watu emotionally.
Mm.
Yani ni watu wako tunaweza sema wao wako na pesa, but yani tulikuwa tunateseka, yani kama dunia mzima imetu isolate.
Yes. Mm. Wow.
Hapo tukateseka na hiyo my grandmother.
Mm.
Sasa nakumbuka siku moja hii time madhe walikuwa wanasumbuana na hiyo sababu ya hiyo story ya stepmother.
Mm.
Siku moja kuna place tulikuwa na shamba tunalima.
Mm.
So madhe huyo stepmother alikuwa na katoto kandogo hapa, yaani mtoi.
Mm.
Nakumbuka madhe akakuja, sijui akachemsha hata maji.
Mm.
Akakuja akamwagia. Akamwagia hiyo madhe wakiwa na hiyo mtoto wake.
Mm.
Hiyo siku madhe aliona wo.
Mm.
Ndio akavunjwa mkono na mzae.
Mm.
Story ikaendelea hivyo, so wakakuwa wameachana kabisa.
Yes.
Mi so nakumbuka nikiwa pale class 8, sasa imefika time ya kufanya KCPE.
Mm.
Hiyo time nakumbuka watu hadi walikuwa wanaenda shule na sijui wana vitu za kukula, kupigwa mapicha, kutumiana ma success.
Mm. Mm.
Mi hakuna mtu ashainitumia success kutoka nisome kutoka primary to university.
Wacha.
Hakuna success nishaipata hata moja.
Mm.
So pale Raimata kupigwa hizo mapicha, mi hakuna picha nishaipigwa hata moja, sababu hakukuwa na anything by the way, msoto ilikuwa real.
Mm. Mm.
Lakini nilijikaza sana kwa hiyo exam, sababu nakumbuka so hiyo time tunaenda kufanya, rafiki yangu akaniambia, sababu sisi hatuna pesa na lazima tuende tufanye hiyo mtihani, wacha tuende tu tulimie watu.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Si unaelewa hizo stories za ushago.
Yes.
Tukaenda place hapo tukalima, kuna zingine wanapimianga watu 10 by 10 hivi.
Mm. Mm.
Kakumbuka tukalima kila mtu 13 13 hapo, tukapata hiyo ndo.
Mm. Mm.
So hiyo time exam tukakuwa tunanunua mkate na soda, tukamaliza exam.
Mhm. Mm.
Exam ikatokea, mimi ndio nilikuwa nimeongoza hiyo chuo yetu sasa. Hiyo shule nilikuanga hiyo class.
Yes.
Mimi nikaenda nikajoin sasa high school.
Mm.
High school nilienda high school fulani inaitwa Siakago Boys huko Embu. Kwetu ni Meru but nikaenda Embu sasa.
Mhm. Mm.
Sasa hapo sasa ndio mikauko ilikuwa real.
Mhm.
Venye tu nilienda nilipelekwa mzae tu vizuri alinipeleka.
Mm.
After sasa kurudi hiyo term ya kwanza, kakuwa sasa fee ni shida. Mi naenda kuitisha mzae pesa. Tumeongea naye vizuri, ameniambia ukuje kesho nikupe pesa uende shule. Nikienda napata stepmother ananiambia hayuko. Nakumbuka naenda tena ananiambia hayuko. Nikasoma, nilikuwanga so na report nafukuzwa. Nakuja nakaa nyumbani 2 weeks narudi. So ikakuwa watu wamenizoea. Kuna mabeste wangu so wenye walikuwa wananiwekea kama vitabu zangu hivyo. Na nakuja midterm tena, tafuta midterm, tunafukuzwa tena.
Wow.
Mi nakaa 2 weeks tena. So nilikuanga kwa kila term tukirudi tunafanya open exam, tunafukuzwa, naenda nyumbani nakaa 2 weeks. Narudi tunakuja after midterm tena tulikuwa tunafukuzwa fee. Nakuja tena nakaa hivyo hivyo hivyo. Pale high school nilikuwa na perform. Sababu nakumbukanga kama ka first ni mwaka wa kwanza wa pili hapo nilikuwanga napata ka A minor, ka A minor. Nilikuwanga na perform vizuri sana by the way. So kufika that nini form 3. Form 3 ikakuwa form 3 that term. Hakuna hata fare sasa ya kurudi shule. So uko home nayo kimeumana sasa. Hakuna hata food kabisa, tuko na grandmother sasa tumeshinda zimetulemea kabisa.
Yes.
So nakumbuka hiyo time nilikuwa nafanya fanya anti, naenda kufanya fanya vibarua huko. So nikakuwa sijarudi shule.
Yes.
Mimi nikakaa hiyo term yote ya form 3, third term sikuenda. But sasa wakati inaenda kuisha kabisa, nakumbuka hiyo siku ndio nilipatanga pesa, nikarudi, kurudi nikapata wasee wanafanya exam ya index. So before nipate hiyo pesa venye kulienda, mi sikuwa naenda church, I was not born again. So kulingana na hizo stress nilikuwa hata nimeanza kulewa, unaona? Sababu sasa mi sikuanga napenda drugs, but nimesikia watu wanasema ukikunywa ita reduce stress.
Unasahau.
Unaona? Yenyewe tena nimetoka huko Meru, naelewa kuna vitu kama miraa. So na tumetumia at least nipunguze stress. Nakumbuka nikapatana na kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa ameachia shule I think class 3. Na walikuwa vijana wawili, akaniambia kuna mahali watu wanaendanga siku kufast, ati nikienda nitapata pe. By the way tu akaniambia wewe turauke asubuhi. Huyu kijana hakuwa amesoma hivi. At that time tuko primary, tuko that time nilikuwa high school, akaniambia yeye anataka kuoa hizo enzi. Yeye anaenda kuomba Mungu aoe. Sasa ndio jamaa anaoa na sisi ni watoto.
Yes.
Lakini yeye akaniambia ukienda utapata pesa na utasoma. In fact tulienda tukashinda kuomba. Sasa mimi nasikiza venye anaomba tu. Tunaomba na mother tongue hivyo hivyo. Kurudi by then nikapigiwa simu na madhangu, akaenda akanipea 15K. Na hivyo ndio nikarudi. Kurudi nikapata watu wanafanya index. Nikafanya index na tukafunga tukarudi sasa. Kwa so hiyo term yote mimi sikuwa nimesoma, yani nilikuwa nimedrop yote, but sasa nikaenda nikafanya hiyo index. Nakumbuka after kufanya hiyo index nilipata B plain, of which ndio nilipata KCSE. Tukafunga tukarudi. Sasa form 4 ikakuwa the worst tena.
Yes.
Nafukuzwa hivyo. So vile nilirudi nikaona sasa hakuna haja hata sababu hakuna kuandika note. Mimi kutoka form 3 sikuwa naandika hizo ma notes.
Yes.
Niliachana nazo nikakuwa nasoma ma textbook pekee tu. Tukafika form 4 tena form 4 hiyo nini third term tena nakumbuka na tunaenda kufanya KCSE. Nimekaa home tena. Naona ni kama nimekosa hadi fare ya kurudi. Niende shule sasa sababu huko kwetu tunatumia fare. Nikakumbuka nikapata kama around 3K, nikakuja tena kufanya hiyo exam. Kufika tunaambiwa tena huwezi kula, unakumbuka hizo vitu kama meal card unapewa. Sasa nikashindwa nitafanya aje. Alafu walikuwa sasa lazima sababu wewe ni form 4 umalize hiyo fee sababu unaenda kumaliza shule usibaki nao. But sasa venye nilifika nikaambiwa na secretary, nilipatanga kijana mwingine ameketi hapo kwa administration block. Amekaa hapo. Namuuliza ni nini, tukaongea, nikapata alikuanga na fee balance. Nakumbuka ilikuwa sijui ni sister around 64,000. Na mi fee balance yangu nilikuanga na 48K, 48K na some nini hapo. So tumekaa hapo tukaambiwa na secretary, nyinyi hebu kaeni hapa. Akaenda akaita principal. Principal akakuja akatuambia tumekubaliwa tukule supper pekee. The following day turudi tuende.
Kwanza tuliambiwa tupigie wazazi. Mi kucall kila mtu ni mteja. Kaambiwa nimekubaliwa ni tukule supper, then the following day niende home. Sababu lazima tuclear fee kabla ufanye hiyo exam. Mi nikaenda nikakula supper, the following day ikafika. So I remember hiyo siku nakumbuka ilikuwanga Friday. So the following day ikiwa saa tu. So on that Saturday nikakuja sasa ndio nijiendee home. So on that Saturday nikiwa kwa hiyo administration block, nikaona student wanakuja wenye wamepoteza hiyo meal card, wanaenda hapo kwa deputy wanaandikiwa ingine. So unajua nimesimama hapo tu na observe. Kitu kaniambia si hata mimi niingie niseme meal card, sababu niliona hakuna place ana confirm kama amelipa fee. Hata mi huyu kijana mwingine alikuwanga third year. Form 3 na mimi niko form 4. Tushapatana naye sasa tukauliza tutafanya aje. Akaniambia tu tuende tujiendee home. Mimi nikamwambia hebu tukakae hapa. Vile niliona wanaenda wanapewa meal card ingine na hakuna place wana confirm, na mimi nikaingia. Nikaingia tu nikasema meal card yangu imepotea. Bahati mzuri akaniuliza umeclear fee? Nikamwambia nimeclear fee. So wakati tu anakata hizo meal card kuna venye zilikuwa zimetengenezwa akakata mbili. Akaniambia napewa mwenzako. Nikapewa jamaa nikamwambia we. So unaona hii zilikuwanga ya yellow na I think na ingine sijui ni green ya watu wenye wameclear na wale wamelipa nusu. So sisi tukapewa yenye tumelipa fee. So hivyo ndio nilienda nikamaliza form 4, but nikamaliza nikiwa na fee balance ya 48,000.
Yes.
So kutoka hapo after kumaliza form 4 mi nikaona sasa siwezi kaa home.
Yeah.
Kulingana na ile situation iko hapo. Mi nikatorokea, kuna best yangu alikuwa side za Marsabit huko. Nakumbuka hizo enzi ni ile Alshababu alikuwa na kuangu anasumbua. Nikaenda huko, nikaenda nikaajiriwa. Nakumbuka job ya kwanza nikachora ilikuwa 3K, nilipwa 3000 per month. Nikafanya fanya huko sasa ndio nikapata results zangu. Niende campus sasa.
Yes.
So nikakuja campus vile sasa nilipita hiyo mtihani nikapata B plain, at least mzazi sasa, my father sasa tukaenda akanipeleka nikaenda campus pale. So life campus sasa ikakuwa mikauko tena.
Mikauko, mikauko.
Mikauko. Hakuna sasa, hakuna food kabisa. Na I think unaelewa hiyo life hakuna. Sasa hata watu wamekuzoea, wale marafiki uko nao.
Washajua huyu jamaa ni kukaukiwa tu.
Washajua nimekaukiwa. So tulikuanga na kaskundi kengine hapo na ikakuwa sasa ni watu wanakata maji.
Okay.
So alafu so kitu ingine kulingana na hiyo stress man, inakuwa sasa lazima hata uanze kulewa, uingilie vitu za kulewa. So kurudi huko nyuma tena ndio nakumbuka ndio sasa nianze ile kulewa tei. Hapo ndio naona witchcraft sasa mahali ilianzianga. So kumbuka nikiwa high school, kila mtu unaona ukiwa mtu ana perform unajulikananga huko maeneo za ushago.
Mtaa.
Siku moja tumekuja na kijana fulani, of which huyo kijana sasa ni pastor. Huyo jamaa ni pastor sasa ni jamaa. Tunatembea. That time sikuwa sasa nianza hata kunywa hizo mapombe nini. Kuna mzee fulani ni mtu wa relative but far relative kidogo. Sijua alifanyaje akanipea tea ile ya kienyeji tu. Kuna places zinauzangwa, si tunapitia hapo. Sijua aliniitaje na akanipea na nikakunywa. Mimi sikuwa nakunywanga hizo vitu. Ofuji venye sasa nilianza kunywa hizo vitu hadi yule jamaa tulikuwa naye. So huyo mzae ni anko huyo kijana. Ndiye alikuja hata kuniuliza, na yule mzae ile pombe alikupeanga ile time tulikuanga na wewe. Ilikuanga ya ukweli? Yani hata yeye akaniambia nani kitu ilikuanga inanisumbua nikiona huyu mzae. Hiyo kitu alinipea sio ukweli.
Ni kitu ingine.
Yani sasa later on ndio nilikuja kujua ilikuwa ni, yani ni kama kuna alikuwa amefanyia kitu. Sababu nasema ni hivyo sababu one day after get born again na after niliona hiyo kupata hiyo revelation, tuliomba na huyo jamaa after tulikuwa kwa prayer and fasting for 7 days. After hiyo prayer alikufa.
Wacha.
Really for serious.
You killed the person ambaye alikufanya uanze kunywa ulevi.
Si kukill like
Ulimkill yani after kuomba.
Si tuliomba. Unajua zaini ilikufika mahali pombe ikakuwa yani unakunywa na utaki.
Oh, so ile uchawi ilimgeukia.
So si venye tulikuwa kwa hiyo prayers. Mi nikaomba ile tu naomba kama ni mtu yote anafanya hizo anamekufanyia kitu mbaya akakufa. Mi nilikuwa najua huyu msee ni yeye alinifanyanga hiyo kitu.
In mind unajua, but after your prayer, si tuko prayers and fasting. Jamani, nilisikia tu aligonjeka tumbo na akakufa hivyo. Huyo mzai.
Ni kama ile kitu ilimrudia.
Nikajua sasa hiyo ni kama hizo uchawi zake zilimrudia.
Zimemrudia. Yeah.
So mi nikaendelea, ni after kuni yai kufika hapo manzi, pombe imeanza kunywa pombe from nowhere. Inalewa. Yaani nakumbuka like nikiwa campus tuseme from form 3 and kitu 2019, ni kama hakuna siku nishaikuwa sober. Hakuna day nilikuwanga sober. Kukunywa yani. Pale so nikaenda life ikaendelea hivyo, mika huko pale campus kusota, lakini nikajikaza. So huyo naye step mother yangu tulikuwa, nakumbuka siku moja amekuja akasema uko home. So watoto wetu ndio waliniambia, akakuja akasema ati sitaendelea na masomo. Na hakuna si hata kama venye walikuja wakaona si hatujawai wasumbua. Venye walikuwa wanasumbuana wazazi wangu, venye walikuwa wanasumbuana, hakuna siku mimi nishai approach yani nimuulize mnapiganianga naye. Mimi nilikuwa naachana nao. Pigane, mimi nilikuwa nawaangalia tu. Sijawahi ulizia mnapiganianga nini. Mimi nikajiambia hiyo ni shughuli yao, acha wao wasumbuane hivyo. But hiyo step mother akakuja akasema huyu anajifanya anasoma, tutaona atasoma afike wapi.
Yes.
Na amesema kwa compound yetu hapo. Kakuja nikaambiwa na my grandmother na my sisters. But me so nikasema So after that mi nikakuja nikakuwa hakuna pesa ya kurudi chuo sasa. Hata hakuna fare nirudi chuo. Na wachana hata na fee, hakuna hata fare. Siku moja nikakuja nikaleta leta vurugu hapo sasa. After kusikia hizo story nilienda nikalewa. Nikawaambia, nilikuwa tu nawastua tu. But mi nikasikia mzae venye amekuja akiwa na ukali. Mi nikaepa. Nikaepa, nikakuja sasa, ilikuwanga ni hapo 2016 hapo. Nikakuja sasa, bro wangu sasa ndiye alikuwa anakaa hapa nakwambia hapo. Kuna brother wa msee mwingine ameoa my aunt, amejenga hapo. Sasa alikuwa ametengeneza site. Bro wangu akakuwa yeye ndiye anakaa hapo kwa hiyo site sasa. Nikakuja tukaanza kukaa naye hapo. Nikaanza kuchapa mjei hapa. Hizi ma area. Kachapa chapa. So siku ya kwanza, siku ya pili, kuna my auntie fulani alisikia hiyo story. Akasikia nimeacha chuo, niko huku. Akanikujia hapo. Huyo my auntie akanikujia. Akakuja, akanipeleka kwake. Nakumbuka hiyo so tuseme my uncle mwenye ameoa huyo sister mamangu. Akanijenga 18,000 nakumbuka, akanipea cash. That time chuo hazikuanga expense sana. Nakumbuka tulikuwanga tunalipa 10K, hostel nalipa kama 2K. At least nikarudi chuo sasa. Nikaenda nikalipa fee, sikulipanga hostel. Nikakuanga tu na pirate sababu ile hostel nilikuwa nakuja nakaa. Kuna wasee walikuwanga wanatembea usiku kuangalia wale watu hawajalipa. Wakikuja wanachukua mattress, wanakurudishia tena tu. Nikatembea hivyo, sehemu ikaisha. Wakati naenda in fact venye niliripoti huko nikaenda nikapata kuna uncle mwingine naye alikuwanga KWS. Ati ameambiwa sijui walikuwa wameambiwa wameua sijui ni rhino ama ni nini. Akapigwa transfer akaenda huko Kakamega Forest. So tukapatana na yeye huko, akanipigia simu akakuanga akaniambia kila Friday naenda kwake. Natoka Monday. At least alikuwa ananichenga kama kapancha ama thao. Alafu ananipa ile food yenye wanakulanga huko. So hiyo sehemu yote nikasurvive, hakuna kutumiwa pesa. Na hiyo msee tu ndiye ananisaidia. Sehemu ikaisha. Nikarudi. But brother yangu akaniambia, bro wangu sasa alikuwanga ni kama alikuwa mtu sense, ni ana sense. Akaniambia unaona venye life imeanza kukua poa hivi. Chunga sana, inaweza kuwa kuna kitu sasa wao watu wanakuplania.
Inaivishwa.
Inaivishwa. Akaniambia kuwa tulikuwanga tunashinda naye hapa tu. Akaniambia unaona venye unaona saa hii sasa mambo imeenda kuwa poa. Jichunge sana. So kuna rafiki wa babangu, yeye ndiye alikuwanga sijui ni nini business gani walikuwa wanafanya. Yeye ndiye alikuwa ananitumia, ananilipia fee, ananitumia fee ya chuo hivyo hivyo, rafiki wa babangu. So imefika sasa time ya kugraduate. So nilikuwa huko venye huko campus nilikuwa na kandem. Ai, kandem tumependana na yeye. Dem. Sasa huyu dem naye sasa naye ni shida ingine sasa. Naye huyu dem ni kama alikuwa ametoka kwa witchcraft ingine na ni mbaya sana.
Wacha. Huyu mdemu wako.
Eh, huyu dem. Huyu madam, I remember hata siku tulipatananga na hiyo dem, ilikuwanga kulikuwa na show. Hizi show za Zilikuwa ya radio station fulani wameleta show huko. Hiyo siku ndio nilipatanga hiyo dem. Venye tu mko pale mnaona watu wana perform nini, wasanii fulani wana perform. Mimi nikapata kadem tukaenda naye. Kakakuwa kadem wangu. Sasa huyo dem aka realize sababu mimi most of time nilikuanga either nalewa ama nimelala ama niko library. Hizo tu. Na kulewa mimi most of time nilikuwa nalewa peke yangu. Sababu sikuwa nalewa ile ati unaenda kurave ama ni ile tu usikue usikumbuke mashinda, tuseme hivyo. Sababu nilikuanga na lot of stress sababu ya vitu zilikuanga zinaendelea home life yetu. Au watoto wengine by the way hawakusoma. Hawakunini kwetu brother yangu wa kwanza ndiye alimaliza form 4 na mimi na bro mwingine ama ndi mwingine watatu hawakuendelea. So hiyo ndimo ikakuwa sasa anaona ile time niko high ndio at least naongea.
Okay.
Nikiwa sober mi nimenyamaza tu. Ai, ndimo akaanza kunibaianga tei. So hiyo ndem kwao mamake walikuwa wanafanya kazi na missionaries kutoka akiwa msichana alikuwa nurse. So kwao kwa kila mtu kwao ako sponsored na nao missionary kutoka majuu. So kila mtu ako na mzungu wake wenye amekuwa anamsomesha kutoka Raima High School hivyo hadi campus.
Okay.
So dem alikuwanga tu anaenda anaandika email, anatumiwa pesa.
Eish.
Sasa ndimu ikakuwa, yani nakumbuka, alafu mimi sasa nikakuja na ujanja ingine, nakumbuka tulikuwa tunaenda bank. Mahali tunalipa fee, yeye alikuwa para. Nikaangalia nikaona zile receipt kuna vile unaandika zinatokea hii side, sababu lazima angepiga hizo receipt picha atumie yule mzungu ndio pesa itumwe na Western, hiyo Western Union hiyo. Nikaona sasa tunaenda tunachukua receipt mbili pale kwa bank. Nikamwambia hii tunasema kama ni fee unasema analipa tuseme kama ni 90K na maybe analipa 50. Ako ka receipt anaweka kwa bag. Then hii ingine anaandika ile ya normal tu analipa. So ile yenye ameandika ile pesa ni ya kupiga picha pale atumie mzungu. Ile ingine ni ya unalipa fee ya ukweli. So demu akakuwa tu like ni kama kila siku anakupea ya pesa ya kulewa, ananunua ananunua. So later on ndio nilikuja kujua enye hiyo hata hiyo pombe yenyewe ilikuwa inafanya mtu kuwa depressed. Unaona vitu kama hizo. Tukiwa form 3, third term tukapata mtoi na huyo dem.
Wow.
Tukiwa campus sasa. Tukiwa third year, tukapata mtoi.
Yes.
Dem akaenda akajifungua. So turudi nyuma kidogo. Hiyo dem tukiwa na yeye alikuwa ananiambia sijui watu watakangi ole. Nikamuuliza akina nani? Wewe ananyamaza tu ananiambia wewe huwezi jua. Niambia watakangi niole vitu kama hizo. Siku moja sasa huyu demu akakuja. Tuko na yeye hivi akahesabu 10K. 1 2 3 hivi mimi naona hivi 10,000 hivi. Tulikuwa tunampeleka akanunue simu, akanipea. Nikaweka kwa mfuko vizuri. Na mimi sikuingiza hata mfuko hapo nitoe kitu, tunaenda naye kwa soko. Kufika pale tunanunua simu, mimi natoa zile pesa ziko 9000. Mimi nashangaa, namwambia mimi sijatoa hizi pesa. Na tumetoka naye kwa nyumba na tumeenda direct, hakuna place tumesimama.
Alikupea ikiwa 10.
10 na mahesabu hivi 9000 kwa mfuke zote.
Mmefika huko ni 9000. Na uliweka kwa mfuko zote? Eh.
Huyu ndio akaniambia usijali, nimezoea. Hivyo ndio pesa zangu zinaendanga.
What?
Wallahi. Hai.
Kuenda aje?
Mimi sasa hizo enzi sikuwa najua hizi vitu.
Sunga.
Ai. Ai, nikashindwa, yani singejua ine. Akaniambia usijali. Hivyo ndio pesa zangu. Akaanza kuniambia naweza acha pesa hapa nipate haziko. Like sasa hizo nilikuwa naona kama stories za njapa hizo enzi sasa. Sikuwa najua hizo vitu za spirit nini. Hiyo ni siku moja. Siku nyingine tena tuko na yeye. Akaniambia vizuri, angalia pesa nimeweka hapa na tukifika huko haitakuwa. Like a jokes. Akaweka pesa. Tunakumbuka tulikuwa tunaenda hoteli kula food. Ameweka pesa kwa mfuko. Kuenda kuingia kwa hoteli akaangalia hivi akaniambia angalia pesa haiko. Ishaenda. Tukalipa, tulikuwa na nyingine kwa M-Pesa tukalipa.
Hiyo ni shocking.
Mi by the hiyo kitu ilini surprise sana. But unajua later on ndio nilikuja kuconstruct hizo dots nika understand.
Life is spiritual.
Ai. Siku ingine tuko na yeye hivi. 20 bob naiona hapa. Ananiambia usichukue hiyo 20 bob.
Namwambia kwa nini? Akaniambia usichukue. Like mi nikachukua. Nikamwambia vile wanataka wafanye. Mi sikuwa najuanga hizo. So later on ndio nikajua, sijawahi kufuatilia kwa kina dem kunaendeleaje, but kitu ilini surprise, bro yake first born alikufa venye tu amegraduate akiwa anaenda Hong Kong. Alipata accident kwa gari akakufa peke yake.
What?
So ile kitu hata ilini surprise kabisa. Sasa ndio nikafunguka macho kabisa. Last year brother wake wawili walikufa the same day. Vijana wadogo, tuseme ni, kama mi ni mtu wa 30 nao ni wadogo wetu, tuseme ni watu wako 25 25 maybe hapo, maybe mmoja alikuwa 24 27 hapo.
Wow.
Walikufa the same day, different places.
What?
Hiyo kitu ilini surprise, man. Imagine watu wamekufa siku moja,
Same day, different places.
same day, different places.
What?
Hey, sasa wakati nilisikia hiyo kitu ilinistua sana.
Ilikushtua?
So sijafika mahali kwangu venye kuli happen sasa. Hivyo sasa hiyo nikajua sasa kwa hiyo ndio vile alikuwa ananiambia watakangi waolewe, ndio nikajua ni nini.
Okay.
Ndio later on nikakuja kujua meaning ni nini sasa.
Okay.
After kujua life is spiritual.
Ulijaribu kumuuliza umuoe aka
Nilikuwa namwambia hizo, akasema wao hatakangi waolewe, vitu kama hizo hawatakangi. But sasa unajua hizo enzi mimi sijui hizi vitu ati nini. Nasema tu ni vile ni myth, zile vitu watu wanasemanga.
Wewe ukapuuza. Jaba hizo.
Sasa mimi nimefika hapo from fourth year sasa. Naenda kugraduate. Yeye alikuwa the third year, mimi niko fourth year, naenda kugraduate. Sasa that time niko hapa. Hapa nakaa, nimetoka chuo, nilikuwa hapa ndio nirudi sasa nikafanye some, nikatafute missing mark nilikuwa nazo, nimalizie sasa.
Seasons. Yes.
So mimi tumeshinda na marafiki zangu vizuri, nimeenda kulala sasa. Vile naenda kulala, naanza kusikia vitu zinarukaruka kwa huku kwa mabati. Sababu hiyo place tulikuwa tunastay ni kama tunaitangwa aje, site. Kuna nyumba ilikuwa inajengwa sasa, ile place wanaweka hizo vitu nini, wamejenga kanyumba kama mabati hapo. Hiyo site tulikuwa tumekaa, tumepanda hata mandizi, ma sweet potato. Tulikuwa yani ilikuwa kama home sababu tulikaa hapo 6 years hiyo place. So mimi nimelala for the first hiyo ndio nakumbuka, imagine kitu nimekuja kurealize vile life is spiritual.
Yes.
Hakuna kitu itahappen kwa maisha yako kama Mungu hajaanza like ana kuonyesha, lakini anakuona.
Kuonyesha.
Hiyo ndio imagine mimi nilikuwa nimeanza kusikia niokoke. From nowhere mimi nakaa tu nasikia nafaa kuokoka. Lakini zinashindwa nitaokoka. That time sikuwa najua watu huokoka aje by the way. So ni ile enzi kulikuwanga na hizi stories za kina Kanyari nini nini. So mimi nilikuwa naamini mapasta ni fake.
Wow, the return.
Ile the return. Na mimi nilikuwa najua mapasta ni wakora walai. Lakini mimi na feel kwa spirit yangu nafaa kuokoka. Nashindwa nitaokoka aje. Alafu kuna rafiki yangu naye, hey, huyu ni mwingine alinipotezanga. So unajua mimi nimefanya biotech, sasa sisi ni kama scientist. So unaona venye mnajaribu kufikiria kama ma scientist. Huyu best yangu ananiambia unajua hizi ma religion zilikuja kutuprogram kama computer.
Okay.
Hizi vitu sijui za kina nini, hakuna vitu kama hizo. Mimi nikaona ni kama ni ukweli. Huyu msee in fact alikuwanga ananiuliza, imagine leo katoto kamezaliwa. Tuende tukaweke mahali kwa kenji hivi. Ako katoto kakaange hapo kanapewa chakula na hakuna mtu anakaongelesha. Katagrow kakiwa kana believe nini?
Hakuna kuongea.
Hakuna kaje interact na watu wote. Akaniambia hivyo ndio tumeprogramiwa. Place umezaliwa umeprogramiwa kama watu wa huko. Na ananipea example. Sasa hivi umezaliwa Saudi Arabia. Si utakuwa kama wale wase huko. Aya, hiyo nikaona hii kitu ina make sense. Kuna hizi vitu za religion, sijui mapasta ni wakora kabisa. Kaka. Sasa hiyo siku mimi nimelala vizuri. Tena nikasikia hiyo siku niombe. Na nikaomba.
Okay.
Nikalala. Kitu kama saa 7, saa 8 sasa usiku hapo. Nikaamka kutoka kwa usingizi. Nasikia naongeleshwa kwa nyumba. Na sioni mtu.
Wacha.
Wallahi.
Unaongeleshwa na huoni mtu.
Naongeleshwa na hakuna mtu. Hivi.
Unasikia sauti tu.
Nasikia voice, najaribu kuirecord hata na simu. But haiwezi rekodika.
What?
Yani nakaa hivi. Niko sober, but this sikuwa nimekunywa, like that time nilikuwa sober kabisa. Manze nasikia mimi naongeleshwa. Sauti zikaniongelesha. So hizi hizo ni kama like ni I think ni evil spirit.
Evil spirits.
Zilikuwa zinakuongelesha.
Zinaniongelesha. Sasa nilishindwa, ni kama walikuwa wamesummon spirit yangu. Maybe.
What?
Sababu wanaongea nasikia.
Oh. Oh my God.
Later on nilikuja kujua maybe kuna kuanga na vitu kama hizo. Sababu walikuwa wananiambia naenda kukufa. So according venye walikuwa wananiambia nilikuwa nafaa nikufe hiyo siku inafuata.
What?
Yeah. Alafu sasa walikuwa wananiambia ati nichague venye nataka kukufa.
Ish.
Wananipea anti options. Wananiambia nikunywe sumu. Nikunywe sumu ati watu waseme nimekaukiwa na life. Yaani sijui ni kama walikuwa wanafanya hizo vitu nasikia like, but I could ningesikia vizuri. Wanasema hadi nigongwe na gari. Ni sijui nipatwe na ukimwi nikufe.
Oh, uchague venye utakufa.
Ama hata nikufe na kansa.
Ah.
Yaani walikuwa nakwambia waliongea vitu mingi. Vitu yani sasa nikaanza kuwa traumatized. Kuna mahali ilifika nikaanza kusikia uoga. Mwanzo mwanzo walikuwa wanasema nakufa. Ambia mimi siwezi kufa. In fact nakumbuka zilifika mahali naanza hata mimi kuongea. Anaambia unaenda kukufa, mimi najiambia sitakufa premature death. Anaambia unaenda kufa, mimi naambia nitakufa nikiwa na 100 years. Zinaanza nikaambia mimi kama nitakufa premature star rest in peace. Nakumbuka nikisema vitu kama hizo. So that time I'm not born again. Sijui hivyo watu wanafaa kufanya declaration vitu kama hizo. But ziliongea nikafika mahali sasa nikaanza uoga ikaanza kuingia.
Zilikuwa zinakuja kila siku.
Ni one night, nasemea night moja hiyo, that night ilikuwa night moja, but manzi ilikuwa kama mwaka.
Wewe.
Night moja kitambo, no, one night hiyo.
One night.
Ai, ai, ai. Yaani venye zikaniongelesha. Na asubuhi venye ilifika, alafu zilianza kuniongelesha ikafika mahali zinaniambia hadi niumwe na nyoka na naona nyoka.
Ah. Unasema utaumwa na nyoka na unaiona.
Naiona. Naiona bana. Naiona hapo. Ai, nikashindwa kwani nini zinaendelea? Kwani nimeanza kukuaje? Ai, alafu sasa ilifika mahali nikaanza kuona like naona kitu like yani unaona kuna kitu naona kimesimama hapo. Nashindwa hii ndio zinaniongelesha ama. Wakati nasongea inasonga.
Haya.
Nikisonga naona hata imepanda huko juu ya ghorofa na inaniangalia.
Wacha.
Mimi nikarudi kwa nyumba nikakaa sasa.
Ai.
Nikakaa. Asubuhi ikafika. Wakati ilifika asubuhi ni kama zilipotea. Hazikuongea. But sasa uoga ishaingia ndani.
Imekuweka uoga.
Uoga. Sasa nikakaa. Hiyo that night nilikuwa nimetest watu wengi kwa SMS. Sababu sasa unajua zile vitu zimeanza kukuambia unaona kama ni ukweli. Zimezifanya uone kama hizo vitu unaambiwa ni real sasa. Nikaanza kutest watu. That time nakumbuka mamangu kuna sister yake walikuwa wanauza naye manguo. So alikuwa ameniambia tuonane naye tao. Nilikuwa na 40 bob pekee that time. Sikuwa na ndoo. Kakula KNDF moja nakumbuka. That bob kutoka hapo Roysa kufika tao. Kufika tao tena madhe ananipigia simu ananiambia sijui wamerudi. Sijui wako wapi. Mimi venye nilifika tao hivi zikaanza kuniongelesha tena.
Hizo spirits.
Town center. Kitu ilinistu CBD man.
CBD.
Yaani nakumbuka nilikuwa natembea hivi nikienda kucross njia. Zinaniambia unataka kugongwe na ukufe. Akina na nini ningekaa hivi yani. Nashindwa sasa ni aje zimeniongelesha. Nakumbuka nikaenda hizo sasa mchana sioni, usiku ndio nilikuwa naionea kwa mbali hizo vitu.
Ulikuwa unaziona hivi hivi. Okay.
Sasa mchana ni sauti.
Okay.
Nasikia zinaongea, zinaniongelesha. Nikaenda, hey, sasa unajua uoga imeanza hii uoga ni uoga inaingia kwa spirit yako, yani si ati yani ni kitu huwezi explainia mtu.
Yes.
Nikaenda nikafika mahali, kuna place nilienda nikapata mahali watu wanaketi, nakumbuka, nikakaa. So zikaniambia hiyo siku nafaa kukufa 6. I was supposed to die that day sasa 6 ya jioni. So zimeanza kuniongelesha, alafu sasa zinanikejeli. Like zilikuwa zinanikejeli like sasa venye niko na my expectations zako, like venye nilikuwa na goals za life, venye nitafanya nikimaliza chuo nipate kazi nisaidie wazazi wangu. So zinaanza kunikejeli vitu kama hizo. Hai, so ulikuwa unajifanya utasoma, so wewe saa hii enda kukufa nini, vitu kama hizo.
Yes.
Mimi nimenyamaza tu, nilikuwa by then nimenyamaza tu hivi. So kitu moja ikaniambia sababu nafaa kukufa by 6. Kitu kaniambia nikikufa like kama sija repent nitaenda hell.
Yes.
Nikajiambia nitafanya aje? So nisha accept na ngoja. Nikajiambia wacha niende tafute church. Sikuwa najua vitu kama born again ni nini. Mimi nilikuwa najua kurepent. Niende ni repent sasa ningoje nikufe.
Yes.
Mimi nikaenda, nikakumbuka nilienda nikapata sijui church wapi. Nikaingia, nikajiambia sasa nitapata pastor wapi aniombe. Kitu ikaniambia usingoje pastor, piga magoti hapo repent. Then ningoje kukufa. Mimi nikapiga magoti. Vile nilipiga magoti hapo nikarepent. Nakumbuka nikaambia Mungu tu, God forgive me hizo vitu makosa nini. Then nikaambia God, if it is your will for me to die premature, let your will be done. But if it is not your will, usikubali. Mimi nakumbuka niliambianga Mungu hivyo. Nikaambia Mungu, let your will be done. Nikamwambia Mungu, kama unaweza niondolee hizi. Hivyo tu ndio niliomba, nikaambia Mungu, let your will be done. Nikatoka. Nilipotoka kuna place nilienda hapo CBD nikaketi, ni place watu wanakaa street, ni kama ni huko Moi Avenue place fulani watu kwa hutu tu vitu watu keti, nikakaa hapo. Sasa zikaanza ilifika magedha zikaanza kuongea Kiswahili ya Mombasa.
Wacha.
Acha na. Yani zinaongea kama Wakosti. Zinaongea Kiswahili.
Hizo spirits.
Zinaongea akia nani, zinaongea kama hivyo Wakosti, zinaniongeleza Kiswahili ya Wakosti.
Wacha. Wakosti. Habari ndugu, uko vipi?
Hivyo sijui nini. Zinaongea hizo sasa zinaongea Kiswahili ya Wahenga.
Okay. Ndio Wahenga.
Wali yani zikaniongelesha. Yani ziliniongelesha, unajua sasa zinanipigia kama story. Nimekaa tu. Sasa nisha accept na ngoja 6. Simu yangu ikazima. So singepigia mtu. 6 ikafika. Ai, nikakumbuka nikaona sijakufa. 6 imefika. Ai, so mimi nilijua 6 imefika. Unajua sasa nimeanza ku lose conscious. Nimeanza yani ku lose consciousness yangu sasa. Pole pole vile zinaongea, the more uoga ile inaingia kwa spirit yangu na kuwa ni kama ai, ni kama nachizi yani. Ikafika place kama 6 imefika, sijakufa. Nikakaa huko. Sasa nikakuwa ni kama nime lose mind. Nimekaa tu. Bado zinaongea. Hey, nimekaa huko town. Zikaniongelesha sasa like hizo vitu zilikuwa zinaniongelesha. Sasa ikafika place ni kama hata mimi naziuliza maswali. Nikaziuliza mnataka nini? So ilifika place nasikia a woman kanapiga drum. Na kenyewe kanapiga drum. Alafu kuna vitu kalikuwa kanasema. Nasikia tu kwa masikio yangu a woman anapiga drum na nasikia sauti. Ni ka woman fulani.
Yes.
Lakini kwa spirit sasa nauliza ni nani huyo? Kule place nilikuwa nauliza. Wakaniambia huyo ako kwa grandmother kalikuwa kanatoka kwake na yule ndiye.
Kwa kina demu wako.
Sasa.
Kai, kai, kai.
Sasa unajua that time singe dandanisha nini ilikuwa inaendelea.
So alikuinitiate already kupitia hizo pesa.
So like ni kama so mimi sijaifuatilia hizo story. Sasa sija hiyo madam ni kama amerogwa mbaya sana. Wow.
Oh.
So like maybe hao ndio kulingana vile vitu walikuwa wananiambia hawatakangi olewe. So ni kama wao familia yao ni kama wamerogwa mbaya sana. Venye nilikuja kurealize on.
Wamejiingiza kwa madhabahu mbaya.
Wako na hizo ma covenant. Let's say ni kama wako kwa covenant za shetani mbaya sana.
Oh, huko kwao.
Sababu ukiangalia ndi vitu zimehappen kwa, so unaona hizo si vitu normal. So ako ka woman, na ako ka woman kalikuwa kananiambia aje? Achana na huyo msichana na huyo mtoto. Hivyo. Mimi nakumbuka wananiambia wewe kama wewe hatuna shinda na wewe, achana na huyo msichana na huyo mtoto. Yeah. Nasikia kanagonga drum kanaongea. Then sasa nauliza sababu nilikuwa nasikia sauti hadi ya msee mwingine, ya watu kadhaa. Nikauliza hii how comes nasikia sauti mingi, nasikia huyo woman kutoka kwa kina huyo ndem. Nasikia kuna msee fulani mwingine najua. Huyu jamaa na huyo mwingine nilikuwa nasikia voice yake. Huyu jamaa ukiwahi sikia vitu zinaongelewa usiwahi puuza.
Yes.
Sometime watu wenyewe wana perish sababu ya ignorance. Huyu jamaa tulikuwa tunasikia huyu jamaa alikuwa anaishi Coast. Akasacrifice bro yake, walikuwa na bro yake akamsacrifice kwa devil worshipper. Huyu jamaa place hata si mbali, ni place iko hapa tu. That time alikuwa huyu jamaa alikuwa na shop na anauza vitu kama njaba.
Huyo msee alikuwa ameajiri kijana mwingine. Huyu kijana venye alitoka hapo alienda home, alirun mad. Real man, akakuwa mwenda wazimu kwa ukweli. Na huyu kijana ndiye alikuwa amemwajiri. Huyo kijana akatoka akaajiri mwingine. Mimi naona that time unaona chiki nikitoka chuo nilikuwanga naenda kuna club iko hapa juu hapa. Nilikuwanga wananipea kazi ya kutengeneza nyama choma. Huyo mzee alinifunza. So nilikuwa nafanya hapo. Ni kitu naona si kitu ya kuambiwa na watu. Huyo mwingine hata alichorwa alikuwanga rafiki yangu sana. Na yeye siku moja venye alitoka hapo akaenda kufungua shop yake. Siku moja alirun mad. Akaombewa na msichana mwingine na rafiki mwingine, wao walikuwa wameokoka, wakamwombea na akakuwa sawa. So that time na mimi nasikia hizo voice, nilikuwa nasikia voice ya huyo jamaa
hapo.
Kwa hizo voices kuna time yani ilifika na unaanza kusikia hadi voices za watu. Sasa ninashindwa kwani kunaendaje? So ndio nikaambiwa hiyo kingdom ina operating the same. Wakaniambia hivyo. Wakaniambia hadi tukiwa kama ni huko Kisumu, tunaweza connect na wenye wako Nairobi na tufanye kazi yetu. Wao wenyewe ndio hiyo spirit zinaniambia hivyo. Zinaniambia wao wako, yani wao ni system moja. So ni spirit zinaniambia. Nikashangaa. Kiendelea hivyo. So kufika kukaa tao ikafika kitu kama tena masaa 7 masaa 8 huko. Watu wameenda huko. Nimebaki kumenyesha. Niko huko tu. So nime lose mind kabisa. Yani anti mi hata mimi nimeingia dunia nyingine sasa, ni kama nimeanza kusikia hizo ma spirit sasa. Nikakaa kufika hizo magidhaa nasikia voice ya moja ikaniambia sasa kaa huko tumekuacha tuone utaenda wapi. Sina pesa. Simu yangu imezima. Kitu ingine ilini surprise. Mimi nilikuwa naenda place naambia wasee hebu nichangie hii phone. Wanaweka inakataa kuchange. Nilipeleka place kama 20, hakuna yenye ilikubali kuchange maji. So mi somehow nikashindwa ni nini inaendelea. Mi nikanyamaza place. Nikatulia nikasema ni sawa tu. So time waliniambia kaa huko tuone utaenda wapi. Ni kama nikaanza kuwa fit kidogo, yani nika regain sense. Nikaona wasee wawili of which ni kama walikuwa makarau. Nikawapigia story, nikawaambia, nikaanza kuongelesha, wakaniambia kijana unavuta bangi. Na mimi hata hizo enzi kama nilikuwa nakunywa pombe, mimi sikuwa navuta bangi. Bangi sijawahi smoke hizo vitu.
Yes.
Wakachukua hadi mikono yangu wakanusa, wakafikira hakuna, wakanipea simu. That time nikakumbuka namba ya mamangu sasa. So mamangu that time walikuwa na sister yake, walikuwa wanaishi hapa Kanopi hapo. Mamangu akacall, wakacall wakiwa na huyo my aunt. Wakaambia huyo hawa wasee waniweke kwa gari, wakatumia pesa wakamwambia waniweke kwa gari na waseme mahali nitawekwa.
Yes.
Nikakuja nikapelekwa hapo, nikawekwa hapo Kanopi, nikaenda hapo kwa my aunt hapo. Sasa kufika sasa zinaanza, mi naona nyoka. Nikienda kulala naona tumelala na nyoka hapa. Bana. So nilikuwa nataka kutoroka. So ikabidi wananishika. Nini kunini nini. So wao wanaanza kucheka. Unajua sasa watu wengi wange expect kitu kama hiyo happen kwangu. Unajua that time niliwanga msee njovyo sana, msee wale funny funny. Yaani wanaona kama najifanya. Nawaambia, wananiambia niko kwa nini umekunywa, umetumia nini? Wao wanacheka.
Yes.
Hawajui ni spiritual hata waanze kuniombea ama kunifanyia nini. Wananipeleka. Nakumbuka the following day. Hiyo night yote nilisumbuka sababu nilikuwa naona manyoka by the way. Mimi nikiwa nimelala naona nyoka nayo iko hapo bwana.
Ish.
Nawaambia muoni hii nyoka. Nachukua mti nataka kuiua. Hawaoni. Ni mimi pekee naona. Hey, wananichekelea. Ikafika the following day napelekwa OC. OC sasa walikuwa wanasema ni kama niko na, so wao wanaona ni maybe ni cerebral malaria.
Anaona huyu jamaa yuko sawa hapa kiakili.
Nakumbuka nilipelekwa hosi fulani hapa hapa tu Zima. Nikapelekwa, nikafanyiwa hizo testi za malaria.
Yes.
Kuna walifanya testi sijui ni mbili waone, ai wakaona hakuna hata malaria. Ai, kuna malaria kabisa. Ai. So ikabidi nipelekwe Mathare. Nimepelekwa Mathare. Sasa kupelekwa Mathare, spirit zinaniambia venye tu nilifika kwa gate. Zikaniambia hata ukipelekwa hosi hautapona. Zenyewe zinaniambia hii si ugonjwa ya kupelekwa hospitali.
Spirit ndio zinakuambia zenyewe.
Mimi nasikia tu na Zinaniambia hata ukipelekwa huko hauwezi pona. Hii sio kupelekwa hospitali. Mimi naambia watu msinipeleke hosi, nipelekeni hata kwa pastor. Yaani sasa mimi ndio nimeanza kuona mimi nipelekwe kwa Hawa watu hawezi shikanisha ati hii kitu inaweza kuwa spirit, spiritual yani.
Kwa pastor.
Naambia nipelekeni hata kwa pastor. Mimi sikuanga naenda church yote. I was not born again. Lakini naambia. So hizo mimi nimeanza sasa ni kama nilianza hata kujua, ai hapana. Hebu nikaanza kuambia msinipeleke hospitali. Nipelekeni tu hata kwa pastor niombe.
Yes.
Zinaanza kunichekelea, zinaniambia hata ukipelekwa huko hauponi. Mimi nikapelekwa Mathare. Nikaenda Mathare, kuna hapo nilienda wakanidunga sijui masindano na nikapewa dawa. Nikarudi. Nikarudi sasa nikaenda hizo huko side za Utawala that time, huko mbro wangu sasa alikuwa anakaa, tukaenda kukaa naye that time sasa. Nikakaa, but sasa ni kama madhe walikaa wakaona hizi vitu ni spiritual. Wakaanza kuniombea na nikapelekwa kwa pasi mwingine nikaombewa. Church nikaombewa. Nikaombewa sasa ziliisha.
Oh, ziliisha.
Zikaisha sasa. Sasa after kuisha tena safari nyingine ya life ikaanza. Hey, sasa unaona wasee wamesikia kijana ni kama alikuwa amekuwa wazimu.
Yes.
Manzi nakumbuka watu walikuwa wananipigia simu. Rafiki ananipigia ananiambia, ni aje? Tunasikia unaokota makaratasi huko Nairobi umekuwa mwenda wazimu.
Wacha.
Wallahi. Sasa unaona hiyo time I was so, naweza sema nilikuwa desperate. Ushaikuwa desperate. Kitu ya kwanza nilipata watu wengine, but then ili take time ndio sasa iishe kabisa. Mi ilikuwanga December. Hiyo Christmas ya December ya 2018. Sijui kulikuwaje. Sijui kulikuwa hata sijui ilikuwa siku gani. Nilikuja kupata sense January ya 2019 sasa. Kapata wasee waligraduate wenye tulikuwa tunasoma nao.
Yes.
Naona hata wengine ni kama washaanza kupata kazi. Mimi niko tu. Ndio naenda sasa niki recover pole pole. Hai. Nakumbuka wasee wananipigia simu, tunasikia wewe ushakuwa mwenda wazimu. Nakumbuka kuna nini kuzo wangu alinipigia akaniambia, anacheka. Tena sikia siku hizi unaokota makaratasi uko tao. Manze nilikuwa desperate. Alafu sasa naanza kuogopa. Alafu sasa watu wakaanza kusema, kuna wengine wakaanza kukuja na theory zao. Wanasema, msee, huyu jamaa alienda campus akaanza kutumia cocaine na heroin. Sasa ndiye amechizi. Wengine wakaanza kusema, wengine kuna wenye wanasema nimerogwa. Wengine wakaanza kusema niliachwa na ndemu nikachizi. Yaani watu walikuwa wanasema vitu mingi man. Nikashindwa kwani kunaenda aje sasa. So unajua hadi mimi mwenyewe nimestuka sasa. Mimi mwenyewe sijui sasa that time sikuwa najua ni nini. Sababu mimi mwenyewe sikuwa na belief vitu kama uchawi, nini ma spirit. So mimi nimebaki ile nimechanganyikiwa. Kwani nini ilikuwa inaendelea na life? Nikakaa, nikakaa. So ikakuwa sasa nirudi chuo ndio sasa niende nimalizie. Nimalizie hizo my nini, my exam nilikuwa hizo ma marks ndio sasa niweze kugraduate, that is 2019 sasa. Siku narudi chuo nakumbuka kulikuwa na strike. But sasa venye narudi nikaenda nikapata yule ndem. Kumbuka hata hii time nimegonjeka, sijakwambia. December hiyo before sasa ni hiyo kitu happen. Tulikuwa tuende tukaona hiyo mtoto na mamangu. So kwa hiyo process before tuende ndio hiyo kitu ika happen. So unaona wameanza kunishughulikia hata ile story imenini.
Yes.
So nimerudi huko. Hiyo time yote nilikuanga hivyo, hata hiyo ndemu mwenyewe hakunipigia simu aniambie, "Bro, ni wapi ulikuanga mgonjwa wapi?" Hajawahi. Kumbe hata yeye alikuwa ashajua sasa hiyo kitu imehappen kwangu. Penye ni sasa nimerudi chuo nimempata. Ameniona, amestuka. Nikamsalimia akakataa kusalimika. Akusalimika, akaniangalia tu.
Yule mdemu wako.
Akunisalimia, akusalimika. Akaniangalia. So that time unajua niko desperate. Naogopa watu. By then nilikuwa naogopa watu. So naona kila mtu ni kama anajua story yangu. Naenda naona ni kama mtu ananicheka. Nilikuwa natembea naona watu wakiongea naona kama ni mimi wanaongelea. Nikiona watu wanacheka naona ni kama
Ama alikuinitiate after umelala na yeye.
Sasa sijui. Mimi siwezi jua maybe. Naona ni kama watu wananicheka. So nikarudi hiyo 2019. Bro, nashindwa sasa ni story gani?
Sasa watu wanasemanga kupigwa na butwa. Sasa siku moja maji.
Kunywa maji. We, hii nayo inashtua. Wewe ulikuwa initiated bana bila kujua.
Hata mimi naonanga hivyo.
Wewe huyo demu venye ulala tu na yeye alikuinitiate na wewe hukujua. Kwa sababu hizo si vitu za kawaida.
Bana. Yaani sasa mi kuna place tulikuwanga tuna skate na yeye. Sasa nimeenda hapo tulikuwa unajua si huyo dem tulikuwanga tunatembeanga naye nini. Naenda place tulikuwa tuna skate napata wana skate na boy mwingine hapo. Nakaa nashindwa manzi. Kwani kuna mtu ana act Afro cinema na maisha yangu ama? Mimi nikarudi. So siku moja unajua mimi nilikuwanga najiambia yani sikuwanga natakanga hiyo sababu ati mnazaa mtoto anaweza mzikae na like kwa hiyo haiko na wazazi. Unaona hiyo life tena mimi nimepitia huko, wazazi wangu wameachana nini nini. Siku yani nilikuwanga inaniuma sana. So nikaenda ni siku moja nikamapproach, tukaketi hapo tunaongea. Nikamwambia ni aje. Sasa mimi nikamwambia mimi sasa sababu nimegraduate najua nitapata kazi hivi, si nikuoe tulee mtoto wetu. Ndimo alicheka. Akaniambia, nakumbuka aliniambia wewe ni mwenda wazimu na ni kukufa unaenda kukufa.
What?
Life hivi.
Msichana ndiye anakuambia hivyo?
Hivyo walai.
Kai.
Aliniambia wewe ni mwenda wazimu na ni kukufa unaenda kukufa.
Alijuaje?
Mimi nikakaa.
Kwa hivyo alikuwa anajua chenye anafanya.
Mimi hata mimi nilionanga hivyo sababu mimi nikashindwa, nikajiuliza swali. Tuseme hadi of course watu huwa wanakosana. Hiyo time kuna vile tulikuwanga tunakosana yeye sababu hadi nilikuwanga nalewa. Lakini nikajiuliza kuna kitu unaweza, kuna point unaweza fika uambie mtu kitu ya kama hiyo na unajua kama wewe ulijua chenye amepitia, unaweza ambia mtu hivyo, wewe unajua huyu msee amekuwa msick na tena unamwambia kitu kama hiyo like seriously. Nikajiuliza kwani huyu dem nilishamfanyia kitu mbaya ndio aniambie kitu kama hiyo? Mimi sikutiki, nikaona ai maybe huyu dem. Yaani siku accept, nikaenda. Tena after tumegraduate na tumeenda. Siku nyingine nikamcall, aliniambia the same thing. Akaniambia wewe ni mwenda wazimu na ni kukufa unaenda kukufa. Ai, nikaona hii ni serious. So ndio nikakaa nikajiuliza siku moja, kwani mimi sijipendi ama ni aje? Nikasema acha nilenge hiyo story. So mimi hiyo 2019 nikamaliza chuo yangu, nikagraduate. Nikarudi nikakuja Kanairo sasa. Mimi nikajiambia story zake sasa. Nikaona sasa hii story sikufumfuatilia, lakini nikaona hii siwezani na hizi na huyu hii yake. Wacha niachie hapo yake. Nikaendelea na life yangu. So that 2019 nakumbuka ndio ilikuwa 2019 after kugraduate sasa. Before niende hapo acha nikuchapie story nyingine. So hii time nilikuwa nalewa sasa, nalewa nini nini. So kuna siku nyingine moja nimelewa huku tao. Nililewa kama leo. Nikapata rafiki fulani kwa club tukalala kulewa naye. Ikafika the following day. So that following day nilikuanga niende huko Embu kuchukua sati yangu hiyo ya form 4. Unajua sati yangu ilikuwa imekaa miaka mingi. So sababu nilimalizanga form 4 nikiwa na free balance ya 48K. So nilikuwa nimeongea na Sek nikamjenga 10K ndio anipea at least. After kumuongelesha akaniambia nitafute 10,000 hiyo ingine itaka. Nikamtumia. So nikajiambia hiyo siku nilienda tu ile nasema acha nionje kidogo niende nilale, the following day nirauke niende Embu. Manzi nimeenda hapo. Tumelala kule na huyu jamaa. So the following day tena nikaenda kama naenda tao sasa. Nikaenda nikafika pale tea room. Kuna tu club fulani tunakuanga hapo. Nikajiambia acha ni kunywe kidogo. Sasa ndio nipande gari za kuenda Embu. Mi kuingia hapo nakumbuka nilichapa crow moja. Na nilikuwa nimelala kunywa tena niliamkianga sasa sijui nililose. Nikalewa tu. Tuseme nikaenda tena kulewa nikajipata like usiku wa hiyo siku ingine. Nikajipata tena usiku tao.
Eish.
Una CBD.
CBD.
Kilikuwa kitu saa 8 ya usiku. Unacheki Jogoo Road. Unaona kuna place hapo side ya standi.
Stadium hapo.
Nilijipa hapo stadium hapo mali viti zinatengenezangwa mingi. Nilijipata hapo kitu kama masaa 8 usiku.
Usiku.
Peke yangu, sina phone, sina pesa, sina anything.
Lakini ulilala Embu.
Ah ah.
Nilikuwa niende sasa sijaenda, si nimelewa ikakuwa continuation.
Oh.
Tumelewa leo jioni, mchana nikalewa. So nikiwa najaribu niende, nikaenda tena CBD nikalewa huko.
Wow.
So tena nimejipata hiyo usiku sasa. Saa 8 usiku niko pale standi peke yangu.
Yes.
Hakuna gari kwa njia, sina pesa, sina anything. Zile spirit ni kama zilikuwa zinataka kurudi tena. Zikaniambia sasa unaenda kukufa. Hapa unaona zile vitu, zile spirit zilikuwanga zinaniambia ile time, like nilikuja kuona zilikuwa zinasema ni kama kitu walikuwa wanafanya, it's like walikuwa wamesummon spirit. Sababu hizo vitu hadi kwa life afterwards nilikuwanga naona partially ni kama kitu walisema inataka kuoka kwa umbali. Yeah. Wakaniambia sasa hapa utapatikana hadi na polisi, uambiwe ni mwizi na uuliwe, na tembe unafanya nini hapa usiku? Si unaona zinaniongelesha? Zinaniambia hapa utapatikana na wezi uuliwe. Na zinaniambia unajua hii area vizuri wewe. Unajua huku venye kuna wanga na wezi wengi. Ai, nashindwa. Enyewe nikijaribu kunaona hizi area zinakaa wezi wezi. Wezi ni wengi. But mimi nikasema ni sawa. So mimi nikajiambia, sababu ya vitu nilikuwa nime experience kwa life, nikajiambia, kuna watu wengi wa maana wamekufa kuliko mimi. Hata nikikufa hakuna. Hivyo ndio nilisema. Sasa nikajiambia nitafika aje nyumbani? Nitembee miguu, nikaona siwezi fika. That time nilikuwa nakaa huko side ya Tasi huko. Nikaona siwezi fika miguu. Nikajiambia nitafanya aje? Hata hakuna mtu huku saa hii. Niko peke yangu. Kuna viti zinatengenezangwa hizo area, kama ushaiona watu wanauzanga viti mingi hiyo Jogoo Road hiyo.
Najua Jogoo Road.
Nikaenda nikajiambia wacha niingie kwa kaema kamoja nijiweke hapa mpaka asubuhi tu. Venye nilienda nikajiwekelea hivi kidogo. Nikaanza kama nataka kulala. Wacha niseme nilisikia kama conviction ina sauti inaniuliza, is there anything too hard before the Lord? Ai, venye nilisikia hivyo nikasikia ka confident. Ai, by the way, si Mungu anaweza kila kitu. Sasa nikashindwa nitafanya aje? Sijui ni kitu iliniambia piga magoti na urepent hapo. Hapo hapo usiku. Nikapiga magoti hapo, nikakumbuka, nikainua mikono. Nikaambia Mungu, God give me another chance. Yaani nikarepent Mungu, nikamwambia just give me another chance. Nitoke kwa hii shinda. Wakati nilisema hivyo nikasikia the same conviction niambia niende kwa njia. Nikatoka hapo kwa lami. Venye nilifika kwa lami, mzee alikuja na nduthi. Akasimama hapo akaniambia unakaa kama uko kwa shinda. Nikamwambia mimi nimeibiwa kila kitu, sina kitu. Akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa huko Tasia. Akaniambia wacha nikupeleke. Akanibeba. Na akanipeleka, alinipeleka mpaka kwa nyumba yangu na akaconfirm nimeingia kwa nyumba. Nikamuuliza wewe unafanyanga kazi? Akaniambia si mtu wa boda boda. Na akaenda hivyo. Mimi nikalala. Nikashangaa hiyo siku.
Kweli Mungu alikuokoa bana.
Mimi walai mi hiyo siku mimi niliona like mimi nakaanga hivi nakumbuka hiyo siku.
Huyo Mungu alikuokoa kabisa.
Nikajua yenyewe Mungu anasikia. Yaani Mungu anakuanga amekuangalia tu kitu unafanya hivi.
Yes.
Sasa ikakuwa hivyo. So hiyo 2019 December hiyo sasa ndio nikakuwa born again sasa. Penye nilikuwa born again, unakumbuka kuna hii time wasee walikuwa wanachukua huduma namba.
Yes.
Ilikuwanga ni 2018 ama ni 2019? So hiyo church that time ndio mimi niliona church yenye hiyo naendanga. Church fulani hapo. Nikasikia wana worship. Tulikuwa na msee jamaa mwingine tuko kwa line ya kuchukua huduma namba. Nikauliza huyu jamaa, church ina worship vizuri. So wenye wao wana worship, si tuko huku nje, nasikia kulia, na feel kulia. Nauliza huyu jamaa, hai, kwani hizi ni ngoma gani hizi? Huyu jamaa alikuwa Mkamba. Niambia hizi ni praise and worship. Hata yeye hajui ni mtu wa njaba. Ilikuwanga tu
It is ni praise and worship.
Anadanganya, ananiambia anti kuzo wangu anakuanga anaimbanga kwa hiyo church.
Hadi kuzo.
Akona kuzo kwa hiyo church. Na ni uongo tu. Mimi nikamwambia, so hiyo time hao wasee wakiworship, nilikuwanga na feel, nafaa kuwa naimba ngoma kama hizo. Ai. Nikaambia huyu jamaa mimi nitaenda church. Ai, jamaa akacheka akaniambia wewe huwezi.
Hizo yako ni jaba.
Akaniambia wewe huwezi okoka. Akaniambia, nikamwambia mimi nataka niachane hizi vitu kama drugs, anything niachane nazo kabisa. Akaniambia msee, mtu achangi drugs, huwa anapunguza.
Ati huwezi acha drugs, huwa unapunguza. Hiyo ni myth moja wase wenye wanatumianga drugs wanakuanga na nasikia tu wanakwambia huwezi acha drugs, ati ni kupunguza tu, unapunguzanga tu. Ati huwa unatumia yenye inaendanisha na wewe. Sasa but kitu ingine sikuambia, so after hii scenario yangu, after hiyo kusikiza masauti na watu kusema nimekuwa mwenda wazimu, naona ile sasa nimekuwa desperate. Manze nilianzanga kulewa sasa, yani kukunywa sasa hiyo sababu sasa umeanza kujidharau. Naona yani yenyewe unajiuliza kwani yenyewe nimekuwa mwenda wazimu. Alafu kitu ingine najiuliza, naona like yani ulikuwa unaona ni kama life itawahi kuwa poa sana, yani sitasimama vizuri nini. Yani nilikuwa na maswali mingi kwa kichwa sana. So nikakuwa na over drink. Ile nilikuwa nakumbuka siku moja nimeenda kwa wine and spirit nyingine nimekunywa tea, and hiyo madam ameniambia sikuuzii tena. Alafu sasa ikakuwa nakunywa silewi. Nakunywa mingi lakini ulewi, kichwa tu ndio unasikia nimekuwa mzito. So ikaendelea. So hiyo time ndio mi nikaenda kwa hiyo church nakumbukanga. Nikaenda hiyo church ikiwa hiyo Sunday, nikaenda mi nikaenda hapo mbele nikaombewa nikaokoka sasa. Sasa hapo ndio nikaanza hiyo safari. Tena mi sasa sijui venye mtu anaokoka anafaa afanye. Sasa mi nilikuwa nafikiria ukishaenda niokoke hivyo niombewe. Kitu ya kwanza vile niliendanga church, unajua nilistuka sana. Kwenda nikapata watu wa church vile wako smart.
Wamedunga.
Wamedunga alafu kwanza mi time yangu ya kwanza kwenda church ilikuwa service ya kwanza wanafanya, ya pili na change location naenda sitoki.
Masuti nini. Yes.
Sababu nilikuwa na feel vizuri sana. Nikaendelea sasa, nikaenda nikapata job fulani. Nakumbuka hii time corona imekaa. Hey, shetani ni mwongo. Place nimepata job, kuna wine and spirit hapo.
Wa.
Wase tunafanya nao wanalewa. Mimi nimejaribu kuokoka. Na Mungu ni mzuri, niliokoka kama leo napata job next week.
Wanatendi kutendi. Okay.
Hawa sema shetani ni, yani shetani anakuanga kitu nimekuja kurealize na hii mambo ya spirit. Shetani anaweza kupigia hesabu venye umezaliwa, anaanza kukupigia hesabu na venye atakuangamiza maybe ukiwa high school ama university. Na hiyo hesabu alianza kuipiga penye umezaliwa tu ukiwa katoto. Anakuwa ana connect hizo vitu. Hawa wasee tena ndio wameanza kila jioni after tumemaliza job wanafanya kambashi. Mimi tena nikajipata. Tena hivyo hivyo mimi tena nimeanza kuchapa hiyo katini kakunywa kunywa hivyo. But sasa siku moja nikaenda kwa uwanja fulani manze, nimeanza kulia hapo. Nauliza Mungu, kwani mimi siwezi kuwa mtu mzuri?
Yes.
Kwani ni nini? Nauliza Mungu, nasikianga wewe hata unaweza tumia mtu malaika, si hata utume moja nimuone sasa. Life imekuwa aje? Si mimi sijui, najiuliza kwani life kuna mtu ana act Afro cinema na life yangu ama ni aje?
Yes.
Wakati nateremka hivi nikaenda kwa church, nikiteremka kumbe kuna church iko hapo na sijaiona ingine. Kaona pasi yako hapo, nikasikia ka voice kaniambia niingie. Ilikuwa kitu saa saba napata tu pasi amekaa hapo. Nikaenda, nakumbukanga hiyo time nilikuwa anti nalia. Hadi hiyo job niliachana na venye tu nilikunywa hiyo pombe nikaachana nayo. Hiyo pastor akaenda akaniambia sasa the moment una realize umetenda dhambi unafaa kurepent immediately. Vitu kama hizo, akanisomea story kama hizo za kina David nini nini. Akanisaidia hivyo tuseme, akanipea hivyo. Kunipea advice, nikaendelea na safari tu ya salvation. So kwa hiyo nikiwa that time, I remember that time, kuna nyumba tulikuwa tunakaa. Nyumba hizi ma flat kama hii. Kwa hiyo church ilikuwa watu wamefast siku tatu. Asi hata mimi nikaingia kwa hiyo fasting. Tukiwa kwa hizo plot, ulikuwa usiku unasikia paka zinaongea kama watoto.
Eti paka zinaongea kama watoto.
Paka. Paka walai, yani tuseme ni kulia tu.
Kuongea ama kulia?
Hiyo kulia sababu si hivyo ndio sasa mnyama anaongea. Zinalia kama watoto wadogo. Hadi tunacheka tunacheka. Zinalia kama watoto wadogo. Hiyo masauti zinatoa. Tunashindwa kwani form ni gani? Sasa that time tulikuwa na hiyo, kuna jamaa mwingine hapo na bro wangu. Alafu zinakaa hadi zinacheka. Ilikuwa inafika mahali hizo paka zinakaa zinacheka.
Wa.
Huyu jamaa alikuanga Mkamba. Akatuambia hizi ni majini. Unaona tunasema tu. Tena tukiamka asubuhi tunapata hizo flati zilikuanga za landlady. Tunampata asubuhi anafagia ati hapo. Jamaa na sababu najua huyu ni Mkamba anajua vitu za uchawi. Akatuambia ukishaiona unakaa place unaamka asubuhi unapata mwenyewe anafagia asubuhi. Huyo ni mchawi.
Okay.
Si tukaona kama jokes. So after kwa hiyo fasting ya 3 days. So tumefast leo, siku ya pili, siku ya tatu. Hiyo siku ya tatu ilikuanga tena yani unaona sasa unaenda kumalizia ile iko climax. Nikakuwa restless, nikafeel wacha niende kwa nyumba. Nitoke. Toke kwa hiyo prayers niende. Si mimi nikatoka. Nikaenda kwa keja. So kuna place nilikuanga naeka kofia kama alcohol, naeka kofia hapo. Alafu nyumba si unaona nyumba venye imepakwa rangi vizuri kwa furnished whatever. Nikaenda nikashika wall hivi, nimekaa hivi. Nimeingia kwa nyumba, nimetoka church nimekaa hivi. Kuangalia hivi, venye niangalia kwa hiyo ukuta. Niliona zile marks za hizo za ma Illuminati, si unaonanga hizo ma triangle hivi hivi na circle hivi, nikaiona hapo kwa wall. So ile design iko hapo, wall imepakwa rangi, but naiona through. Iko kwa wall.
Wow.
Ai, kwa hiyo harakati bro wangu ndio amefika na best yake. Hiyo rafiki yake hata alikuwa anakuja alalalala hapo kwetu. Nikamwambia bwana angalieni. Tumeishi kwa hiyo keja na hatujaiona hiyo alama. Nikachukua kakisu nikaanza kuscratch kwa rangi. Nikatoa rangi, nikatoa rangi kwa hiyo saku. Hiyo triangle moja na ingine hapo na ile inaka, unakumbuka tukichora kwa mathematics venye tulikuwa tunatumia kale ka compass hivi.
Yes.
Ni kama imechorwa hivyo. Alafu imechorwa ni kama imechorwa na renti ile ndamu. Tukachukua kisu tunandunga wall. The more tunandunga the wall inaingia kwa wall. So si ati imechorwa, sijui, yani tulishindwa ilitengenezwa aje.
Yes.
Tumeishi hapo hatujaiona. Na iko.
Wow.
So si kila mtu si anajuanga hizi masaini za Freemason na Illuminati. Hiyo rafiki wa bro wangu alikuwa anakuja kulala hapo, alisema yeye halali, akaishia. Si tumekaa hapo tumeshindwa ni nini kumbe sasa unaona nikaanza kujua, oh, kumbe hizi vitu ni real mashetani. Sababu nilikuanga najua hizi masaini za devil worship. Nikajua madhi Sio mzuri.
Sio mzuri.
Sasa nimefunguka macho. So that before that tulikuanga unaweza mtumia andi pesa nusu ya nyumba rent. Tulikuanga tu hata tulikuanga single room. So unaweza mtumia dhao ukipata, na tulikuwa tunalipa 3000. So after kufanya hiyo kitu alikuja kama the following day. Na akikujanga I think nilikuanga na kitu kama 2200. Nikajaribu kumwambia wacha. Na hatukuwa tumepitisha siku mingi. Tunalipa kama date, tuseme kama ni date 2 na tulikuwa hapo date 5. Na hiyo time nyingine tulikuwa tunapitisha mwezi and nyingine inaenda kufika. Nikamwambia ni aje, niko na 2200, wacha nikupe hiyo ingine tutakupea. Akasema hapana, tokeni kwa nyumba yangu na muende kabisa.
Alijua chenye mmefanya.
Si sasa akatuambia amen, ndio sasa tukatoka hapo. Sasa kitu ingine nimekuja kurealize about life is spiritual. Before tuendelee, nimekuja kurealize ni kama life yako kama kuna hizo like hizo mashetani, ni covenant of the devil. Mahali popote unaendanga, unajipatanga you are connected kwa hizo malta zingine. For example, tunaweza ni kimoja, unaweza kuwa maybe kwenu kuna covenant umetoka kwa familia yenye iko na covenant za shetani.
Oh, kozi ni kimoja.
Ama kuna hizo vitu za uchawi. Unapata anti mahali unaenda kurent nyumba, una rent nyumba za devil worshipper. So they can do anything wanataka na wewe. Hii kingdom yote ina operating the same. Unaenda unapata anti marafiki wenye unapata, unaweza jipata ni wenye hata wao wako kwa hizo vitu ama wao familia zao. Unaelewa? Unaweza pata anti mde mwenyewe mwenye anti unaenda kupatana nao, either my agent ama wao wametoka kwa familia za uchawi. Hiyo kitu hiyo ni moja niliona hiyo nyumba moja. Na hiyo si ni Mungu amesha kuonyesha hiyo ni ya shetani already. Tukaenda kwa nyumba ingine. Mimi nikatoka toka hapo. So nakumbuka that time ilikuwa ni 2020 ama 2021. Nikapata job ingine hapo nikafanya fanya. Nikatoka hiyo job, sasa nikapata job ingine. Ndio hiyo job sasa ndio ilinifurahishanga penye nilipatanga. So hiyo nishakuwa nimeokoka.
Hiyo job tu, after kutoka hiyo ile job ingine, wasee wameanza kuniambia niko umeacha job. Nakumbukanga ndio sasa niache hiyo job venye kulienda hiyo nilipatanga hiyo. Nimeenda nimelewa. Nimeachana nayo. Yaani nililewa, venye nililewa nikasema hii job siendi. Kaachana nayo. So that time bado hizo stories zangu bado zinanisumbua. Like ni kama sasa after hiyo story mimi niliingia kwa depression sasa. Unaona venye watu wanasema hii kijana anatumianga makokaini na heroin. So nimekuwa depressed. So nakaa peke yangu. So nakaa kwa nyumba nimelewa. Nimeachana na hiyo job. So mi marafiki wangu sasa wameanza kuniambia, "Hey, msee unapata job unaacha." Nikamwambia ni sawa. So siku moja tukiwa tunatembea na bro wangu mdogo. Naenda tunafika supermarket fulani. Nilikuwanga nimeapply. One of supermarket hizi kubwa kubwa. Nikaifanya nikamwambia unaona ile super shai apply kazi huko lakini hawajainiita. The moment nilisema hivyo, imagine nikatumia message.
Wacha.
Niende interview. Nikasema ni sawa. Nikakataa kuenda hiyo interview. Nikasema, nikajiambia kama ni Mungu anataka niende hiyo kazi. Ebu ni afanye tena niitwe. Tena nikiwa nimekaa nikatumia message tena niende. Nikaona yenyewe sasa ni Mungu. Mimi nikaenda nikafanya hiyo interview. Tena unaelewa supermarket hakunanga, mostly hawananga, wanafanyanga kazi throughout, si ndio? Hadi Sunday hakuna time. Mimi nikajiambia kama ni Mungu, kama ni Mungu sasa ananipea hii kazi. Sunday wache kuange mimi nakuwa off.
Yes.
Sababu kuna msee alikuwa ameniambia supermarket hawana time. Wewe ukienda super sasa mambo hata kwendanga church. Ai, mimi nikajiambia Mungu kama ni wewe unanipea hii kazi, hebu nipatange off Sunday.
Yes.
Imagine niliendanga hiyo supermarket, nikatumwa huko Murang'a nakumbuka. Vile niliendanga nikakuwa mi nikapewa kazi ya inventory. Mi nikakuwa mi naenda off Sunday. Hey, nenyewe nikaona huyu ni Mungu. Sasa kitu ingine ilini surprise ikakuwa sasa nikatrainiwa mwezi moja. Then sasa nitumwe kwa branch yenye naenda kusimamia, sababu kazi yangu ilikuwa na hesabu vitu kwa supermarket physically. Then na compare na zenye ziko kwa database. So in case anything imepotea, for instance today wanaweza niambia hesabu cosmetics zote na hesabu zenye ziko kwa shelves na zenye ziko kwa store. Zote zile unaona kwa super. Naenda tena zenye ziko kwa comp na compare, kuna formula fulani wanatumianga na compare, naona zenye kama kuna kitu imepotea wanalipa. So unapata kwa kila supermarket kuna msee mmoja amewekwa kwa hiyo kazi, nikapewa andika ofisi kangu mahali. So hiyo ndio kazi yangu. So hiyo time nimetumwa kwa branch nyingine huko side za Kerugoya huko. Nakumbuka ilikuwa ngai time ya election. Hii election ya 2022 I think. So nimepigiwa simu, wamenipigia simu hadi sikuwa nimejipanga.
Yeah.
Pesa. Nakumbuka nikipigiwa simu I think nilikuwa na kitu kama 8 so hapo kama siko sure. So nikashindwa, nikaambiwa niende hiyo place. Mimi nimepanda gari kutoka Murang'a sababu nili apply job nikiwa Nairobi, but nikatumwa kwa branch ya Murang'a nikatrainiwe. After hapo nikatumwa sasa huko Kerugoya. Mimi nikaishia huko sasa. Hii nimefika kukiwa majioni hizo maarea. Nikafika kukiwa jioni. Remember sina pesa ya kurent nyumba. Nikaenda nimebeba tu kamba yangu ya mgongo na nguo zenye za kuvalia tu. Nikafika hapo super. Nikaenda nikaona manager, nikaambiwa sasa uko na nyumba? Nikasema hapana. Wakaniambia wacha nikupee msee akakusaidia kutafuta nyumba. Nikapewa kijana hapo. Tukaenda nitafute anisaidie kutafuta nyumba. Tukaenda tukaona nyumba. So imefika hapo around 6. Mimi nikajua sasa sina pesa. Nimebaki na 500 sasa. Nikaambia msee we rundi huko job. We nimalizange shughuli. Akaniambia ni sawa, yeye akaenda. Mimi nikabaki hapo. So hizo nyumba zilikuwa zimejengwa hapo, kuna zile za shops, alafu na zile tu nyumba tunateremkanga hivi. Kuna kama kafomu hapo, nikaketi. Ile nini ya kuketi hapo nikaketi. Ai, imefika hapo 6:30. Hizo nyumba zilikuwa hata zenye za landlady. Akaniambia, na si uingie kwa nyumba. Nikamwambia nangoja nitumiwe pesa. Ndio nilipe, kuna pesa nangoja. Na hakuna pesa nimengoja, nimekaa tu. Nikamwambia nangoja nitumiwe pesa ndio nilipe. Akaniambia wewe usijali.
Ingianga kwa nyumba, pesa itakuja tu. Wao ndio wananiambia, ai, kasema at least. So nilikuwa nimepiga hesabu naweza wapea hii 500 hata nilale siku moja. Mi nikaenda nikaingia kwa hiyo wakanionyesha nyumba, mi nikaenda nikaingia, nikaenda nikaketi kama kwa kona pale. Nikakaa sasa na bagi yangu, nashindwa sasa. Nimepata job lakini sijui nitaanza aje life. Nikiwa nimekaa kaa hivyo, nikaona wameniletea mattress, blanket na karatasi ya kuweka chini. Wakaniambia utaweka hii paper hapo. By this venye waliniletea mattress na blanket, ndio nikakumbuka nafaa niwe na vitu kama hizo. Hata nilikuwa nimesasa sasa nimerent nyumba nitalala wapi? By the way wakanipea mattress, hiyo blanket na paper ya kuwekelea hapo chini. Hey, nikastuka. Kukaa wakanipea hadi supper, wakaniletea mara nini beans na chapati sijui ni tatu na chai. Hey, kashindwa watu ni wazuri aje sasa. Hey. Venye tu nikasema ai, kama washanipea mahali hadi pa kulala hata kama sina pesa na wapea hii 500 na mimi nilale siku moja, huku kwingine kutajipanga. Sijui ninaweza sema ni sometime ni conviction tena ikaniambia hebu omba kidogo.
Ni Mungu tu.
Pray. Nikapiga magoti kwa kakona kaingine, nikapiga hapo kwa kakona, nikaomba, nikaambia Mungu, lakini saidie tu nipate pesa ya kulipa hii nyumba. Venye nilifikiria hivyo, nikakumbuka kuna yule anko wangu mwenye alikuanga amenipeanga 18K nikiwa campus. Nikafikiria ni mtest. Nikamtest, nikamwambia nimepata kajob huku Kiruia na sina rent. Na sina kitu. Imagine alinitumia exactly the rent ya hiyo nyumba. Na siku, in fact sikumwambia hata mambo ya rent, nilimwambia nimepata job na sina kitu. Alinitumia exactly rent yenye nafaa kulipa hiyo nyumba.
Pesa ngapi? Pesa ngapi?
Ilikuwa sijui ni 2200.
Okay.
Nikalipa. Huko nyumba si expensive sababu nikasingle. Nikalipa. Ai, nikafurahi, nikaona hii yenye kumbe Mungu anajibu maombi haraka hii. At least nikalipa hapo, nikafanya fanya huko. So nikiwa huko hiyo Magunas hiyo super kwa huko nilikuwa nafanya. Ilikuwa ni 2023 nikapata intern kwa Kemri. Nikaenda huko Kemri nikafanya for one year. So intern yangu ikaisha last year part 1. Hapo April ikaisha, intern ilikuwa fiti. Kakuwa sasa. So nikiwa huko Kemri sasa, hapo sasa ndio nilianza kusikia so mambo ya about hiyo ya kuimba sasa.
Okay.
Kitambo nilikuwanga naimba hizo ngoma but secular, hiyo time sikuwa ni born again sasa, na sikuwa serious na hii mambo ya salvation. Yaani sikuwa na knowledge, naweza sema sikuwa na knowledge about salvation.
Yes.
So siku moja nimerauka mapema kwa lab, ikiwa nimekaa hivi, naanza kusikia ni kama naanza kurecall everything about my life.
Yes.
Nikaanza kusikia ni kama nataka kulia. So nikitaka kulia tu nasikia, nikaanza kusikia ni kama like kuna mtu anaimba kwa kichwa. Like na venye nilirekodi hiyo ngoma ilitoka the way nilikuwa nasikia tu chorus. Ndio sasa nikakuja siku moja nimekaa huko kwa nyumba nilikuwa nimerent. Nikiwa nimelala tena nikasikia like a conviction inaniuliza swali. Wacha niseme ni voice. But iliniuliza, "Nicholas, why are you living in poverty? Because of disobedience." Ai, mimi nikaamka na nikaanza kuongea. Nikauliza, disobedient aje? Ikaniambia hivyo. Ikaniambia, by the way, ikaniambia, "Obey and serve me and you will prosper." Hivyo. Later on nikakuja kujua kuna verse inasemanga kwa Bible, "If they obey and serve me, they will live in peace and prosperity." Ai. Sasa hizo ngoma nilikuanga nimeweka hizo ma secular music, nilikuwa nimerecord 5 songs secular.
Yes.
Nikazidelete zote. So ni hapo ndio nikaendelea sasa after kumaliza hiyo intern. So after kumaliza hiyo intern sasa kitu ikaniambia sasa nikuwe serious, niombe. Sasa ndio nikaanza ku realize ni nini na happening kwa life. Nikaanza kujua that by then ndio time nilijuanga life is spiritual. Venye nilijuanga hizi about life is spiritual, nilienda kuna church fulani niliattend kwa site za Tasia.
Yes.
Nikasikia hiyo pasi amesema ati kila kitu ni spirit ina control. Akaeleza hata about money nini nini. Ai, nikaona ala, huyu hivi ndio kuko kumbe. Ndio sasa nikakuja tena venye niliendanga huko, nilikuanga intern nikiwa kwa wifi.
Ndio nikaona ile channel ya kina Bambu, ile Life is Spiritual. Nikaipitia pitia, nikajua jua vitu. Sasa kitu ikaniambia sasa nikuwe serious na prayers. So nikakuwa naomba, naenda hadi huko Catalan Prayer Center kufast. So ilikuwa last year, tuseme ni last year, naomba last year nimeomba. So yule brother yangu, bro yule wangu mwenye tumefuatana naye. So vile unacheki vile sasa wazazi walianza kusumbuana, kuna time like budangu alianza ni kama alikuwa violence, yani kuongea nini nini. Bro yangu alisema yeye hatawahi rudi home. Akaenda akakaa 10 good years. Aje ikanyanga home.
Okay.
Miaka 10. Lakini nilikuja alikuwa amefukuzwa. Yaani ni kama tulifukuzwa kwetu spiritually, yani by the home kwetu.
Na uchawi.
Uchawi.
Mlifukuzwa kwenu muende kabisa.
Tulifukuzwa, tukakuwa tuende home sababu hadi mimi nakumbuka nilikanga miaka 4 sijaienda kwetu ushago.
What? Nani aliwafukuza na uchawi sasa?
Sasa si step.
Oh, step mom.
Wow, huyo Wao wabaki sasa.
Oh, ndio hao wabaki. We.
So nimeenda nimekaa miaka ngapi? 4. But sasa mimi sababu niliokoka sasa nikaanza kwenda church, nikaweza kurudi. Ikakuwa sasa kitu ingine sasa ilini surprise. Ikakuwa yani pesa. Like yani huwezi, yani pesa yako ni kama like unaweza fanya kazi unataka kufanya kitu but nakumbuka kuna siku nimeenda home nimefika na 20 bob. 20 bob.
20 shilling.
20 shilling. Yaani unajua watu wakisikia life is spiritual. Watu wanachukulia, oh, sijui naweza ambia watu.
Hawachukulii serious.
Hiyo time uko hivyo si ati uko job. Uko job lakini hakuna ndo. Lakini yani hujui pesa venye hata itaisha, like you can't explain. Na sio mimi peke, like kwetu wote.
Wacha.
Sio mimi. Sasa unajua ingekuwa ni mimi pekee, unajua ilifika place nikajiambia, ingekuwa ni mimi pekee.
Huyu step mama aliona kama mta take over.
Si anaona Tuta take over, so unaelewa, so akaanza kutufight spiritually. So mimi sikuwa najua. Hakuna. Akaanza kutupiga spiritually. Ai. Manze nakumbuka hiyo time nimeenda nimefika 20. So mimi nakumbuka after kupata job hapo nimejaribu kujenga nyumba, nimeshindwa kabisa.
Kuacha.
Yani na save nimejaribu. Yani hadi nashindwa. Ha. Ndio nikakuja kurealize kwa nini unaona ngandi watu wengine wanajiuanga. Unajua inakuanga wamefanyiwa vitu spiritual. Si ati wamenini bana. Ni spiritual. Sasa
So hadi saa hii mambo kwenu haiko sawa.
Haiko sawa, ndio imeanza kuwa saba.
Okay.
Sasa imekuwa last year vile nilikuwa naomba. Bro, hiyo bro wangu alikuwa amekaa 10 years ajienda home. Hii last December alienda home.
Wow.
After 10 years. Now last year nimeomba. From 2024, 2025. Nimeomba sana. Bro wangu alikuja home after 10 years. Akaenda home. Akaenda kwa kaka like 2-3 weeks akarudi. Mamangu naye si waliachananga. So nikaomba. The Sunday niliomba Mungu revelation. Ndio ni kitu nyingine nimekuja kujua saa hii. Kama unaomba, pray for revelation. Kama unataka result, pray, ambia Mungu akupe revelation. Sababu unaona ndi Mungu kwa Bible amesema Jeremiah 33, I think chapter nini, Jeremiah 33 verse 3 inasema, call me and I will answer you.
Yes.
I will tell you marvelous and wonderful things you know nothing about. Nikaomba revelation. That night nikakuwa na dream. Nikaota like kwetu nyumba inawaka moto. So watu wanajaribu kuzima hiyo moto, wanashindwa. Mi nikakuja nikamwambia let call the name of the Lord. Venye niliwaambia hivyo tukapiga magoti, ile moto ikazima. So mi nikajiambia hiyo dream inaweza kuwa inamaanisha aje? Mi that time sikuwa na ndo. Hata za kwenda huko ushago niende ni sababu sasa njia zote za pesa ni kama kwanza sasa venye nilianza kuimba. Venye nilitoanga hiyo ngoma yangu Yesu ndio master. Ai, ni kama hata sasa walianza kunipiga hizo. Kama hapo kukakuwa na spiritual warfare ingine, sasa pesa ikakuwa. Imagine nilirecord a song from last year up to now. Nilisha record na kila kitu lakini sijaimalizia Ya kulipa.
Kulipa.
Na at that time nilikuwa napata pesa nini, busy.
Nafaa utafute Pastor Strong sana.
Yani vitu zimeenda hivi, nikashindwa ni aje. So mi nikakuja nikapata ndo pesa hii mwaka hii hapo Feb. Nikajiambia kulingana na ile dream niliota, wacha niende huko ushago sasa. Nipatane na hao wachawi sasa. Sasa nikajiambia Yesu ndiye master, siogopi. Sasa hata ukiogopa si utaishi kwa shinda.
Ukufe ukiwa na nini. Nikarudi, nikaenda nikaomba. Nakumbuka nikaomba. Nakumbuka nilienda place nyingine nikafast 3 days. Nikakuja home kwetu. Haikuwa rahisi. Hey. Nika fast siku 3. So kitu ili ni surprise. So that time kuna verse ya Bible like nilikuwa na memorize ile inasemanga, "The Lord will fight for you. You need only to be still." Nilikuwa na meditate. So nikasema sasa hata sijui nianzie wapi nimalize. So nishafika home. Kajiambia wacha ni fast siku 3 tu. Nikafast siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu nikasikia sister yangu amekuja. Akaniambia, "Niaje bro?" Nikamwambia poa. Akaniambia wacha niende nione mzae hapo kidogo. Nikamwambia ni sawa. Akaenda. Wakaenda wakaongea, sijui wakaongea aje, kukaa akarudi. Akaniambia, mzae ameniambia madhe arudi. Unajua niko fasting that time, siku ya tatu. So ilikuwa kitu kama saa 3 hapo, saa 4 na nafaa nifungue saa 9. Nikamwambia ni sawa, tukaongea, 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 nikamwambia ni sawa, acha tuone arudi. Hivyo nikamalizia fasting yangu, tukakaa na madhe, imagine madhe akarudi after 16 years.
Wow.
Sasa ndio nikakuja kuona yenyewe kumbe prayers inafanya kazi.
Yeah, prayers works.
Yaani sasa kitu ili surprise hadi watu hadi sasa wanashangaa vile alirudi. Sasa wanashindwa like hiyo, unaona hiyo story ya madhe. Hadi watu wa familia walikuwa wamejaribu kuketi hizo makitambo waongea arudi, akuje sijui alee watoto, time tulikuwa watoto wa young. Last born wetu sasa ni I think ako 21 years. Yeah. Na akaliacha akiwa class 1. Sasa unaona.
So sasa mama ako kwa boma.
Sasa akarudi.
Sasa yuko kwa boma.
Na yeye sasa ako sasa.
Kwa nyumba yake.
Sasa asharudi sasa.
So brother yako pia amerudi.
Brother alienda home na akarudi job mahali anafanya kazi.
Okay.
So hapo ndio nakumbuka sana ndio hizo vitu zianze ku happen. Siku moja nikiwa naomba, nilisikia hiyo conviction inaniambia Yahweh is God of victory. Ai, nikaona yenyewe. So sasa hii madhe akarudi after 16 years. Bro wangu akarudi home after 10 good years.
Na wewe mwenyewe mambo inaendelea poa sahi?
Saa hii tuseme, saa hii ninaomba, saa hii tuseme sina job. Lakini mi kulingana na mi interpretation ya venye nimeinterpret life yangu, Mungu alikuwa anataka after kutoka hiyo intern nilitoka, alikuwa anataka at least niombe kwanza vitu kama hizo zi happen, sababu ningekuwa job singepata time ya kuenda fasting and kula.
So una surviving aje?
So saa hii tu niseme Mungu tu ndiye huwa na for the time being ndiye ananisaidia yani, through mercy of God. Lakini kuna best yangu anauzanga hizi simu za mkopa, namsaidia. Sometime biashara inakuwa mikauko hata hakuna. So ni hivyo tu, yani ni ile Kusukuma life, alafu nikiendelea kuomba.
kusukuma life. Na muziki sasa nani ana support?
Muziki hakuna, ni mimi tu. Kuna
Oh, una hustle tu kinini.
So ndio hiyo nasikia hiyo ngoma ya mwisho nilirecord last year. Kwa studio. Mebakisha kambalance, sija napambana at least ni hata yenyewe nimalizie. So na so hivyo. Yeah, nikisupport hiyo muziki, job na apply nikingoja nione. Like last year nilimefanya interview kama 15. So najua anything mambo itakuwa poa anytime yani. Yeah, niko na faith.
Yeah. Mambo itakuwa bia.
Mambo itakuwa poa.
Hiyo ni fiti.
So for now naendelea hivyo, ndio nakaza.
Kung'ang'ana tu hivyo. So saa hizi muziki yenye iko kwa YouTube ni ngapi? Uko na followers ngapi by the way YouTube?
Hata followers si wengi, ni hapo ni tu, ndio wamefika 206.
2000.
Ah, 200, eh.
Oh, 200.
Nimeanza hivyo tu.
So watu YouTube watakupata aje?
Mi YouTube watu wanipate kama Sir Nicholas Mugambi.
Okay.
Hiyo ndio my YouTube jina hapo. Sir Nicholas Mugambi. Anti TikTok Sir Nicholas Mugambi. Kama ni Facebook niko na najiita tu Sir Nicholas Mugambi tu.
Okay. Kulingana venye umeongea tumeona wewe ni kama ndio star wa kwenu. Yaani nyota ya kwenu. Unaamini hivyo ama?
Yeah, na hivi mimi na
Kwa sababu wewe ndio unafaitia familia. Uko na pastor kwa maisha yako?
Pastor, yeah.
Anakusaidianga maombi ama tu ni wewe uende tu kanisa?
Sasa tuseme tu ni mimi niende kanisa.
But mi nakuishia all the best kwa music, especially kwa music. Na Nitaconnect na mtu.
Okay.
Mtu mwenye najua anaweza kusaidia, maana you have a great star mwenye atakusaidia ushine.
Ah, nitashukuru sana.
Mwenye atakusaidia ushine, maana what you have ni very great. Kama unaweza jua tu.
Okay.
Kama unaweza jua, inaweza kuwa inaweza wewe ndio tunaitanga Joseph wa familia. Maana wewe ndio unaomba na vitu zina happen. Na wengine wanaombanga.
Yeah, mamangu by the way anaomba. Mamangu hata our last born sister anaomba na kuna sister mwingine hata yeye anaomba, lakini mabrother yangu kwetu kwa mamangu tuko mabro watatu na masista watatu. Tuseme masisters wao ni watu wanajua kuomba, lakini hao mabro wengine bado
Wanaume wananga hizo shughuli.
hao wana
Wanasafa tu kama wamenyamaza.
wanasafa tu.
Ungetaka sasa wa viewers ambao wanakutazama kusupport kivipi kama msanii?
Mi sasa for now naweza ambia wale watu wana tuwatch wani support kwa mziki wangu, waende hapo YouTube wacheki Sir Nicholas Mugambi, wani support hapo kwa mziki yani.
Okay.
Hiyo tu ndio kitu naweza waambia. Maybe kama kuna mtu naye ako na form kama ya job hiyo anaweza ni connect, naweza furahi sana.
Okay.
At least ndio nikae niweze kurekodi mziki mzuri au ndio mzuri kushoot hata video, sijashoot hata video hata moja official.
Job gani? Job gani?
Sasa mi tuseme mi nimesoma hadi campus by the way. Nimefanya Bachelor of Science Biotechnology. So my profession tuseme hiyo ni kama scientist by the way. So lakini for now sababu naelewa Kenya vile iko, job yenye inakuja bora iko na pesa, bora isikuwe ni mbaya na bora isiende against the laws of God.
Okay.
Na
Maybe kuna mtu anasema unajua kuoperate hizo makompyuta nini nini, labda ako na kazi kama hizo.
Hiyo si supermarket huko nilikuwa nafanya kazi inventory. Hiyo ni unaweza imagine supermarket mzima.
Lazima kwa IT ukuwe mnoma.
Wao walinitrain mwezi supermarket. Mi ndio na yani na control hiyo stock. Unahesabu vitu physical na una compare zenye ziko kwa system. Kitu ikipotea wanalipa. Na hiyo ni supermarket kubwa. So unaona tena huko. So nimekuwa kama ni masomo nikasoma huko Masinde Muliro campus.
Yeah.
Nikamaliza hiyo bachelor yangu atacho nikaenda hapa JKUAT IBR. Nikatoka hapo nikaenda Kemri mwaka moja. So experience niko nayo, nikafanya hapo Maguna supermarket.
Wow.
So mwenye ako na anaweza ni link up job, naweza nitafurahi sana.
Pia namba ya simu.
So namba yangu ya simu ni 0790 184 279.
Rudia.
0790 184 279.
Okay. Thank you so much, sir.
Yes, nashukuru sana. Yeah.
Nimeshukuru sana kwa kuja and I believe story yako Wakenya wameisikia and mambo inaenda kuwa fiti.
Asante. Asante, nashukuru.
Yeah.
On glory be to God.
Yes.
Yeah.
So good people, imefika time ile time ya kuenda. Nasikia hii time ya kuenda inasikianga ngumu kidogo, lakini sasa itabidi nimewaacha tu hiyo, tumewaacha maana tunasema kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. So as we sign out, we want to say thank you so much for always tuning in. Thank you for your support. Thank you for taking your time to watch us, to watch this video. I believe your life haitakuwa back the same ama itakuwa the same again. So thank you so much. Make sure you support our brother mahali unaweza. Kama ni YouTube, kimbia msupport pale. Pia tumeweka namba yake kwa comments na pia link tumeweka hapo kwa comments. Go and support him, wacha tumsupport akaweze kupanda. Na kama ni job, please do, na God atakubless tu sana, maana I believe after kumpea kazi hizo muziki na nini, atarekodi tu hata akuwe anakwambia tumpee sijui nini, hapana. Yeye anataka kazi mahali penye atapata hela ama pesa, au sio? So pia kama uko na story unaweza tupigie pia kupitia kwa 0712776576, 0712776576 ili ukaweze kukuja ukaweze kushare story na sisi na utabarikiwa tu sana, au sio? So thank you so much. Bye bye. See you next time. We love you.